Nyumbani kwa. E bana, nyumba kwa nyumba, Mr mwenyewe ndo mimi. Yani nikitoka hapa naingia hapa, alafu mambo yanakuwa ni mengi sana. Unatamani kufahamu nyumbani kwa leo ni nyumbani kwa nani? Basi leo bwana ni nyumbani kwa Mashavu, mtoto wa Siwa Kikala, kwenye tamthilia ya Kombolela. Mimi naitwa Salai Classic na hii ni Classic TV. Director Kevo behind the camera, kama kaizi nimepitia zangu mitaa fulani hivi kama unavyoona. Hapa sio South wala sio Nairobi, hapa ni Bongo, lakini mimi sikwambii ni wapi. Kubwa zaidi, twende tukaone napo anaishi Mashavu, mtoto wa Siwa Kikala, mtaani kwake ndo hapa, yani unyama fulani, yani kama tuko zetu mbele, lakini hapa hapa Bongo tunaendelea kupiga naye story na kuyafahamu mengi kuhusiana na kazi zake lakini pia maigizo ambayo anayaigiza, wapi alianzia na mengi ambayo anayapenda akiwaga nyumbani kwake. Aliniambia ukifika nyumba za blue kulia kuna geti linakuangalia, fungua geti liko wazi, na of course hili hapa geti liko wazi. Gorofa. Hodi hodi hodi.
Karibu.
Mashavu huyo. Vipi?
Safi mzima.
Kama mzima, mbona hauna ule?
Ah, bwana nini? Ah, sasa hivi nimekifunga kiunoni. Unajua huku wachai wengi.
Nilileta kuola nacho.
Ah, sasa hivi nimevifunga kiunoni.
Hivi unajua mpaka nakuja nilikuwa siamini.
Karibu.
Najua kwamba utagairi tu njiani, utaniambia nimetoka.
Kama kawaida yangu.
Maana katika watu ambao nilipata nao shida na nikasumbuka, wewe mwanadada bwana nilipata shida na wewe.
Tangia mwaka jana. Jamani, nisamee tu.
Hatimaye leo. Kwa hiyo leo ikawaje?
Leo imebidi nipige simu nyumbani. Jamani, kuna ugeni unakuja, vipi niupokee huko?
Wakwambia upokee.
Pokea, pokea baraka hizo.
Hauna shida.
Hauna shida. Nikamwambia basi sawa. Nimeupokea jamani, karibuni kwa Mashavu.
Kwa kweli bila tu kuuliza kwa Mashavu, unaonyesha kweli hapo kwa Mashavu. Nyuma yako kuna picha yako ya kuchora hiyo.
Yes. Yeah.
Hii ndio zile surprise, mtu kakuletea zawadi kwa kuta surprise.
Picha ambao aliniletea, alhamdulillah, nikapokea vizuri.
Yaani ukiangalia tena mbele ya TV unakutana na Mashavu.
Pia ni picha mbao. Ameniletea picha mbili.
Na kule kwenye kifriji.
Kule niliendaga kufanya kazi Dodoma, ilitakiwa niigize kwenye hiyo nyumba kuwe na picha zangu, kwa wakachukua hii na hii,
Okay.
zote mbili. Kwa nikapata zawadi.
Kwa hiyo unawatumia tu picha natoa wenyewe. Kwa kwenye nyumba kuna picha zako.
Wakatoa zenyewe zote bado haijatoka.
Hiyo ilikuwa tamthilia gani?
Ni filamu tu, single movie.
Haijatoka bado. Kwa sababu unapiga makazi kama yote.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anafungua baraka zake.
Mashavu. Yaani leo kabla ya kupiga story na wewe, kabla ya kupiga story kwanza. Wapi unaishi na nani?
Hapa tunaishi wanne, ambaye mimi, mama yangu, mtoto wangu na mdogo wangu.
Ndio. Okay.
Lakini wote leo hawapo. Tulipata msiba wa bibi, kwa wao walitangulia mpaka 40 wamesubiri.
Wapi?
Kwa muda wakishachoka kukaa watarudi.
Hapo nitatoka msiba mpaka 40.
Wakakaa mpaka 40.
Nakumbuka nawe uliniambia kuna kipindi umepata msiba. Ndio na uliposti.
Nilipata msiba.
Yes, nakumbuka.
Nilipata msiba bibi yangu.
Kumetoka msiba hawajarudi mpaka 40.
Hawajarudi, mama analima huko na si unajua watu wakishazoea kulima, we kumrudisha damu mtihani.
Kwa sababu uko peke yako.
Ngo peke yangu kama jini.
Au uogopi yani kujihofia hofia yani?
Kiukweli nimezoea kuishi peke yangu.
Okay.
Tangia utoto niko peke yangu peke yangu. Mimi huyo mdogo wangu nayemsemea tumepishana miaka karibia 20. Yaani mdogo wangu analingana na umri na mtoto wangu. Mdogo wangu ana miaka 5, mwanangu ana miaka 3.
Kumbe kwa mmezaliwa wawili tu.
Tumezaliwa wawili tu kwa mama, kwa baba pia tumezaliwa wawili na mdogo wangu mwingine, lakini naye pia hivyo hivyo ndo kwanza kako form 4 huko.
Hivi unajua nilipotoka kila ninapopita waga hata kwenye maisha ya kawaida tunaitanaga Mashavu Mashavu. Yaani ile Clara, yani sehemu gani sana waga wanaitumia ile neno jina la Clara kuliko Mashavu?
Kwa sasa hivi Mashavu lime take over kila sehemu.
Hata
Sio mama yangu, sio baba yangu, sio bibi yangu, sio babu, mpaka majirani.
wote Mashavu.
Mashavu, Mashavu, Mashavu. Yaani hata nikilala hivi, mtu akija kita Mashavu najua ni mimi naitwa. Lazima nitashtuka.
Yaani ushapata attention ya unavyoitwa.
Ehe, yani hilo jina nimelivaa, yani limenivaa, lipo damuni, lipo mwilini, akilini, yani kila sehemu.
Okay. Sawa. Kwako pazuri.
Asante.
Huko wapi huko?
Huku ni dining, lakini kwa ajili ya watoto wapate sehemu ya kucheza,
Njoo basi. Ukawaondolea meza ukaambia kaeni hapo mchezo.
ikawa iko hivi tuko
Au ile watu wakitaka kula tunakaelea Kiarabu ile.
ya Kiarabu, tunakaa hapa vizuri, kuna AC hapo, unanawa hapo, unakula, wakimaliza kula wanaendelea kucheza huko.
Dadeki. Okay. Pazuri. Yaani kama tukimaliza tutaongea ili na mimi uniambie inakuwaje naweza kupata mimi nyumba kama hili nikaishi gorofa, mambo yakawa.
Ongea na watu, connection tu.
Tutaongea ubao. Nchi ngapi hizi?
Hiyo 85.
Dada Deki. Umenizidi. Kwangu na 55.
Hiyo 85.
Kumbe unapata muda kujiangalia. Hii Azam naona.
Sana.
Unajiangaliaga?
Najiangalia na ni mfuatiliaji mzuri sana. Naifuatilia sana.
Unaifuatilia. Hivi unajiangalia kwamba hapa bwana labda hapa nimecheza vizuri au hapa labda nimezingua, next time niongeze, ama waga unaangalia nini?
Kwanza najiangalia kama shabiki kwa sababu kuna vipande vingine huwa sijui wenzangu huko wameigizaje. Kwa hiyo ukimtoa shabiki kuna kujifunza.
Okay.
Vile wenzangu wanavyo react wakiambiwa kitu nini, alafu nakuja wa mwisho najiangaliaga na mimi. Je, hapa ilikuwaje?
Okay. Unajua mimi hata na watu wengine wanadhani kwamba kila kinachoigizwa kule tayari umeshakiona. Kumbe kuna parti zingine waga hata hujui nini kinachofanyika.
Sijui. Kuna sehemu zingine, sini zingine labda mimi niko ndani, alafu labda Makuu Madawa yuko ndani. Mimi niko nje, yuko ndani. Wa ndani mimi sijui anafanyaje.
Okay.
Kwa hiyo na mimi yani lazima ikifika Ijumaa nitulize tako pale niangalie, ilikuwaje.
Kwa hiyo kumbe vile tunavyoonaga labda kama let's say tuseme sini ambayo imepita, bibie kaja, uko na mama yako. Alafu ndani kule yupo nani Mwadawa na Tukae.
Mwadawa na Tukae.
Kwa kule ulikuwa hujui wao wanafanya nini.
Sijui.
Okay.
Sijui kabisa.
Na hairuhusi labda kama unataka uangalie wenzako wanafanya nini.
Unaangalia lakini huwezi kuangalia vipindi vyote, yani msimu wote uangalie.
Yani wakati wanashoot na wewe ukasimame labda nyuma ya ma director uangalie.
Hawakatazi.
Lakini unakuwaga tu kwa busy na script zako.
Lakini napendaga sana kuangalia zaidi kwenye TV kuliko nikiwa hivi.
Okay. Kwa hiyo nani ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unatulia hapa. Unahangaika tu kwenye kochi hili hili hili, unaangalia TV.
Natulia. Natulia naangalia TV.
Okay. Haya, huku wapi?
Huku jikoni.
Hivi unapika?
Napika tena mpishi mzuri.
Kweli?
Wallahi.
Tena vile. Kitu gani ambacho ukipika, yaani utoke ukiamsha saa 6 usiku unapika?
Ugali.
Sitaki ugali, nataka kingine. Hebu taja kingine. Hicho toki amsha saa 8 unapika.
Mimi napenda sana kupika. Kwa hiyo kama kuna mtu atahitaji kupikiwa, mimi ni mpishi mzuri haswa.
Haya, hebu nisiongee sana.
Karibu.
Hey, alafu kwa nini ukipika unapenda kukaa kitako? Umeweka na kiti. Kumbe nilikuwa sijakosea. Umeweka na kiti kabisa.
Kabisa sitaki kupata shida ndugu yangu.
Ehe.
Hapa ndo jikoni kwangu. Nilikuwa nachemsha kuku wa kienyeji na yai lake.
Na yai lake. Wewe kweli kuku. Kuku na yai lake.
Kuku na yai lake hapa. Kwenye friji kuna
Tuone. Haya, tuone. Kwanza nipate maji ya kunywa. Ya baridi.
Okay.
Unitolee.
Hili ndo friji langu.
Ndio.
Halina vitu vingi sana lakini no, hivyo viungo yatakukuta.
Hizi ni Big G. Bana, nilijua Big G.
Hizi Royco hizi ya vidonge yatakukuta.
Hii nilijua Big G. Bado kidogo nianze kutafuna. Maji hapo chini.
Maji yako chini hapa.
Nataka maji kwanza ninywe. Safari niliotoka nayo ndefu.
Pole.
Naongea mimi tu.
Jamani.
Kutoka nimefika.
Ya baridi sana sema.
Ndio nipate ile glasi fulani hivi. Mimi nishaingia ndani tena sina ugeni.
Hizi hapa glass.
Basi najua hizi glasi mbili.
Moja.
Nipate kubwa kama hii. Nataka maji mengi.
Basi unywe humu. Usinisumbue akili.
Basi
Achukue lolo la plastiki.
mimi napenda plastiki, sipendi nani hii.
Mgeni huna nani ugeni?
Sipendi mambo hayo mimi sitaki. Humu nataka mengi mengi.
Karibu.
Hapa sasa.
Soda utaki?
Nitakunywa baadaye. Ngoja kwanza nianze na maji.
Dawa mankuli. Kwa kweli.
Mi kwangu ukitaka kuja kula muda wowote unakula.
Muda wote.
Kwa sababu mimi napenda sana kula.
Kweli?
Mi sio mtu wa kuzurura, sio mtu wa nani, kwa muda mwingi natumia kula.
Haupendi kuzurura? Ah, twende hivi sasa.
Alafu sawa sawa.
Bado kwani tumemaliza? Hatujamaliza.
Sawa sawa.
Wewe ulivyokuwa mtaalamu wa kupika basi unapenda kuniambia kupika kupika.
Haya, unataka kwenda wapi?
Nataka niende kote. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Huku huku.
Wewe unataka kwa watoto kwangu?
Kote, lakini tuanzie kwako.
Karibu.
Kumekucha.
Kumekucha na makucha yake.
Mashallah.
Unaweza ukakaa usijali.
Kuna siku nilienda nyumbani kwa mtu nikakaa alinichamba.
Ndio maana nimekuruhusu.
Sitaki.
Kaa bwana.
Sitaki kabisa watanichamba.
Karibu.
Ama unalala nani?
Huku saa nyingine nalaga na mtoto wangu mara moja moja sana, lakini
Shemeji akija?
sina, hauna shemeji ndugu yangu.
Sina.
Hauna, nipo single. Vile nilivyokuwa nasemaga mpenzi wangu ana mpenzi wake, sasa mpenzi wangu ameamua kuwa serious na mpenzi wake.
Kwa sasa wewe upo single.
Sasa hivi mimi niko single.
Fomingo.
Niko single, single, single.
Sawa, hapa ndo kwa Bi Mashavu anapolala jamani. Usiku kama kuna mtu anampigia simu usiku anakuwa katulia hapa.
Niko hapa. Unaingia kwenye makabati au? Mara kuona.
Nataka kusikia aibu lakini ndio hivyo hivyo.
Amna, kuwa huru.
Ushajua tena.
Ehe. Hizi nguo ndo zilikuwa za Mister, ila ndo hivyo tumeshachana.
Sasa mbona nguo zake bado unazo?
Sijajua kwa nini bado hajazifuata, ila ndo
Basi nisichukue nikampelekee. Utanielekeza.
nitakuelekeza kwao, mpelekee.
Wakati anazipeleka nitashoot.
Kwa kweli. Hili lilikuwa kabati lake. Ila nguo zake zimebaki.
Basi atakuwa na plani ya kurudi.
Sidhani. Mimi mwenyewe sitaki tena.
Akirudi utaki. Sasa ukifungua hapa si utakuwa unamkumbuka.
Hamna cha kukumbuka, nguo si nguo tu.
Kule lakini kwa mnaishi wote hapa.
Tulikuwa tunaishi wote ya.
Okay. Mmeachana muda gani sasa hivi?
Kama miezi 7 nyuma.
Arifu.
Kama miezi 7 nyuma, lakini tulikuwa tunawasiliana ile kudanganyana, lakini kiukweli kweli tulishaachana.
Ila mtoto wake si anamhudumia.
Yeah, alhamdulillah.
Basi.
Kwa hapo anasimamia pande kuu zote.
Kuna kasumba anasema kwamba unaweza ukakuta mwanamke kama bado anamtaka mwanaume wake, anaweza kumpigia simu, mtoto amekumisi, anataka kukuona, baada akija kukuone. Au sometimes una shida zako za hela lakini unajidai mtoto sijui anataka chips kuku. Ile vipi wewe unaunga humo?
Hapana, mimi huyu kaka nimedumu naye miaka 10.
10.
Miaka 10.
Sasa mmeachana nini sasa?
Tumeachana kwa sababu amepata, kuna mwanaume yule ambaye anaishi na mwanamke kwa sababu hana mwanamke wa ndoto zake. Akimpata mwanamke wa ndoto zake anaacha yule, anaenda kwa mwanamke wa ndoto zake.
Anaenda.
Kwa hiyo yule wa kwangu alikuwa hivyo. Mimi nilikuwa naishi naye tu.
10
Lakini yeye alikuwa na ndoto ya mwanamke ambaye anamtaka.
miaka 10 kweli hana ndoto na wewe?
Hakuwa nazo kwa sababu angekuwa nazo kwa sababu tulifika hatua nzuri kabisa ya kunitolea mahali, kutoa posa, alafu boom, mambo yakaanza heka heka mjini.
Ha. Uliumia?
Utachaje kuumia? Wewe mtu umekaa naye miaka 10, mmezoeana sana, yani mmezoeana kama mmezaliwa tumbo moja.
Kwa kweli 10 lazima. Yaani ilikuwaje ile siku ndo mnaachana?
Siku tulioachana, mimi sijui siku tulioachana, lakini ilianza kuchoka. Ni kwa sababu vitu vilikuwa vingi, drama zilikuwa nyingi.
Okay.
Nishamfuata sehemu ambayo alikuwa anakaa na mwanamke wake. The way alivyokuwa ananiangalia, anaongea na mimi, nikajua kabisa hapa sina changu.
Yaani ulifuata kabisa kwamba kwa mwanamke wake na ulimkuta na mwanamke wake.
Yes.
Ha? Na wewe ulikuwa unaambiwa, ulisikia, ulihisi ama ilikuwaje ukajua kama kuna wewe mwanamke?
Mimi niliambiwa tena na evidence. Ilikuwa birthday ya mtoto wake wa kwanza.
Jamani karuka mtoto wa kwanza tena mwingine.
Ilikuwa mtoto wake wa kwanza, ilikuwa birthday yake, nimetoka kumnunulia cake.
Birthday ya mume wako. Ya mtoto Umetoka kumnoa.
Birthday ya mtoto wake, nilikuwa naishi naye. Ehe, nilikuwa nimetoka kununua cake. Njiani nikatumiwa message, bwana mume wako anatembea na huyu. Picha
Walo alokukoja, alokutumia message ni rafiki yako au namba huijui?
sijui, na ilini broke pale pale. Kwa hiyo nilikuwa sijui. Alafu hapo hapo huyo mwanaume aliniambiaga mimi amesafiri, hayuko Dar.
Ndo hapo kasumba ilipoanzia.
Kumbe yuko da hapa hapa.
Yupo da hapa hapa.
Kapotea kama Mbosso.
Mbosso kakamatwa.
Tuistopishe, tutaiendeleza mbele tukiwa tumetulia tukimaliza kuzunguka. Nataka uje hapa. Hivi hapa kitu gani unahakikisha kwamba hata iweje, yani hiki kitu hakipungui hapa?
Okay. Hapo
Na hicho tuonekane kule. Kitu gani hakipungui hapa?
cha kwanza kabisa wanja jamani. Mimi napenda sana wanja. Cha pili napenda kunukia, yani sumona mambo haya zote hizi zina vitu.
Mambo hayo.
Zote hizi.
Kunukia mwanzo mwisho.
Yani mwanzo mwisho kuna maudi hapa, yani ni wewe tu na chaguo lako.
Una asili ya upwani pwani.
Ila napenda.
Kwa kweli vitu hivi hapa.
Nisikia eh?
Kwa kweli.
Yaani hivi vitu havikosekani nyumbani kwangu.
Umetisha.
Vikipungua nabeba vingine.
Sawa. Tuendelee huko washroom.
Karibu.
Leo, yani leo napelekwa kila sehemu leo. Nimekusudia leo.
Ngoja niwashe taa.
Leo nimekusudia basi nimeamua leo nakupa unachostahili. Na mimi sina budi kukipokea.
Nakupa unachotaka.
Napoa unachostahili, umeona? Haya jamani, nishaona. Twende huku.
Ushaona eh?
Nishaona. Leo napewa ninachostahili.
Aya, sawa. Sawa sawa.
Huku kwa wageni huku. Washroom ya wageni.
Hiyo ya wageni. Huku kwa wageni
Wageni kama sisi tukisema leo tunalala hapa hapa ndo tuko hapa.
unalala, unajisaidia huku.
Wenyewe msafi. Una dada wa kazi ndani.
Asante. Hapana, niko mwenyewe, dadangu wa kazi ameolewa.
Ai, kaoleo na huko mumu.
Nipo humu. Hiki cha watoto.
Watoto tu ndo wanalala huku kwenye kitanda hiki. Kuna mtu huko ndo anajisifia, ndo ana maisha yake, ndo anaanza na kitanda hiki. Ila maisha haya kweli hayako fair.
Huku kwa watoto. Huku kwa watoto.
Watoto wanaenjoy hapa jamani.
Muona na mabegi yao haya hapa.
Ya shule
Ili la mwanangu, ili la mdogo wangu.
wametisha sana. Sawa. Tunaenda zetu wapi sasa?
Chagua wewe unapotaka.
Tumemaliza. Nipeleke nje.
Labda nje, wapi wapi.
Nipeleke nje. Tunapita njia gani?
Ngoja nikupeleke. Nikupeleke nyuma.
Leo. Nipeleke. Leo kule umenifumba mdomo. Nipate ninachotaka.
Wewe si ulikuwa unanitaka?
Ndio nimefika kweli. Kweli leo nimefika.
Umenipata. Ngoja tupunguze moto hapa.
Tupike maana tuna kazi nzito baadaye ya kula.
Kabisa. Huku bwana ni nyuma ya nyumba.
Na viatu umevika huko.
Yes, huku kuna viatu vyangu.
Mr. hajapata hata viatu vyake.
Hajafata chochote, yani vyote vipo.
Popote alipo uje ufuate viatu vyako. Uje upate viatu vyako na nguo zako.
Vyote vipo, vyote vipo viatu vyake.
Aje afate jamani. Jamani. Mtu hakutaki tena huku urudi.
Wewe.
Huko nyuma.
Huku ndo nyuma. Unaweza ukavaa viatu, ngoja nikutolee. Nikuazime mara moja.
Viatu vya shemeji. Vya aliyekuwa.
Vaa vya kwangu.
Miguu utavipata.
Avi mie 40 kubwa.
Unavaa namba ngapi? 40. 38.
38.
Nilijua.
Ulijua eh? Huku bwana sehemu nyingine ya kupigia umbea, nikija na mashoga zangu, kuna upepo huku, napiga zetu umbea huku, hajawahi fika bado.
Wanakuja. Napiga umbea anachanua hapo. Ikajua napiga umbea anachanua.
Bado hajawahi fika huku. Huku bwana kuna mbilimbi.
Bilimbi umenikumbusha kwetu huko.
Ndo zipo kama zote.
Kwetu huko Pemba.
Umeona eh? Huku sehemu ya kuanika nguo.
Kuna mbilimbi. Kuanika nguo.
Naanikanika nguo.
Huko ndo unakuja kuanika nguo zako na unaziinua.
Nazianua, nazianika. Mambo pambe tu. Haya, utakula mbilimbi mpaka utachanganyikiwa leo. Zingine hizo hapo.
Wewe. Mambo haya.
Sasa huku kuna vyoo vya nje ambavyo hata nikipata ugeni ama nikifanya party, kwa sababu kuna uwanja huku.
Unafanyaga pata.
Sijawahi kufanya, lakini nikitaka kufanya.
Ila ukifanya. Ndio.
Unataka kwenda kupaona ama?
Twende tupaone. Sasa ndio kutembelea leo.
Huku hapatumikegi sana.
Nimekuamulia leo. Okay.
Umeona eh?
Nitakuja kufanya birthday yako, nitakuja kuazima umeme.
Kwa kweli.
Ukumbi.
Huku kama ukumbi na sehemu ya watoto kucheza.
Sasa huku kioleo huku unafanya harusi kabisa huku.
Na tulivyoambiwa ni hivyo, ukitaka labda kuolewa, sijui send off, sijui nini, vikorokoro vyote ni huku.
Ukumbi huu.
Huku ndo sehemu pa kuchill sometimes, watoto wanacheza.
Watoto wanacheza. Unachili huku unakaga.
Nakaga sana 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 sana.
Uko unafanya nini?
Sana sana nakaga usiku.
Una nani wakuwa?
Nakwaga peke yangu. Usiku huku kunatulia, kuna upepo, kiti saa nyingine pale peke yangu.
Unakaa kwenye kiti au pale? Peke yako. Hapo na chat na Instagram.
Na chati nikitafakari vitu hivi na vile. Ehe, ndo huku. Kule na nikaga pia nguo zangu zile.
Ndio.
Ila sitokuanulisha leo.
Au zinaniulisha. Uniache.
Sito.
Yaani kila siku mminyanyaso tu. Ndio.
Kwanza nilikwambia ukija huku nataka upige sarakasi. Unakumbuka eh?
Usinifanyie hivyo ndio leo huruma.
Ndakupigisha sarakasi kidogo.
Tunarudi zetu ndani.
Poa mzima.
Hi.
Hai.
Kwa Kiingereza tu. Kwa kushwani.
Kabisa. Karibu tena. Haya, tupige story sasa.
Ile story. Hapa na kule.
Ndio.
Jamani, nimefika leo kwa Mashavu. Alhamdulillah. Mambo ni mengi. Sasa nataka kuyasikia mambo ya kuumizwa na kuumizana.
Mambo ni mengi.
Alafu leo leo tunatoa nguo tunampelekea kesi ikikizi.
Kwa kweli.
Sawa bwana, kwanza asante sana, leo nimekaribia kwako kwa muda. Jamani, nimeomba hii interview mwaka. Ndio nimepewa leo. Lakini kabla ya yote, kabla ya kufika kwenye story ambazo umenipa, kuna mtu unajua mwingine amemuona Mashavu kwenye Kombolela. Kuna wengine wanajua alikuona kule kwa Kitale. Kuna mwingine pengine kakuona tokea hapo.
Ndio.
Kuna mwingine anasema mimi nilisoma naye yule. Kuna mwingine mwingi anatamani kufahamu, kuna wadada wengine ni role model wake wewe. Tungependa tu kufahamu Mashavu kwanza. Labda Mashavu, ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ulisoma wapi? Ilikuwa kuaje ukaingia kwenye sanaa? Yaani kwa ufupi hivyo. Jina halisi.
Okay, jina langu halisi mimi naitwa Rose Patrick Nampunju. Wengi sana wananiitaga Nampunju.
Na Mpunju.
Ukitoa Mashavu. Wakaribu sana yani. Ukiona mtu ananiita Nampunju nashtuka kwamba wewe ananijua. Nimezaliwa Mwananyamala hospitali, mtoto wa daa hapa hapa, born here here.
Ndio. Mtoto wa mjini kumbe wewe.
Mwananyamala, shule ya msingi ni Mivinjeni, iko Msimbazi Center, unapafahamu?
Ilala kule.
Ilala kabisa. Sekondari nimesoma Uhuru Mchanganyiko, ambapo Kariakoo.
Mama mama.
Au pembezoni ya ni Benjamin William Mkapa. Ehe, mimi ndo nimesoma pale mpaka form 4. Kabla ya kumaliza shule mimi mamangu aliondoka. Alienda Dubai kufanya kazi zile za ndani.
Mwaka gani huo?
2012, form 2, 2012, 13, 2012, 13, 14, 15, 2014 ndo mamangu ameondoka.
Ndio.
Alienda Dubai kuna kufanya kazi za ndani, aliniacha mimi kama mimi.
Na hapo una miaka mingapi?
Nipo form 2. Sikumbuki miaka lakini nilikuwa form 2.
Na kwani umezaliwa ngapi?
Tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu.
Wewe na mdogo wako.
Kipindi hicho lakini nipo mwenyewe bado.
Ndio.
Ehe. Sababu ya kuniacha mama, mimi mama ananiamini sana. Ni mtoto ambaye sikuwahi kumsumbua na udhaifu wangu mkubwa mimi ninaogopa giza. Yaani ujanja wangu wote nitafanya asubuhi, mchana, ikishafika giza piga huwa garagaza, lazima nirudi nyumbani.
Okay.
Kwa mama akajua yani atafanya uhuni wake, kama atakuwa na uhuni atafanya uhuni wake wote. Lakini ikishafika saa 1 huyu lazima atarudi nyumbani.
Yupo nyumbani.
Kwa hiyo akaniacha nikiwa sina msimamizi yoyote. Aliniachia chumba, yeye akaenda kufanya kazi huko Dubai, Tabata.
Na ulikuwa mnaishi wapi hapo? Tabata.
Tabata Barakuda. Kwa naishi Tabata Barakuda. Kwa hiyo nikajisimamia mwenyewe kuanzia form 2 mpaka form 4 nimemaliza, mpaka nimeanza kujitegemea, ndo mama amerudi.
Wakati utasoma na umeachwa peke yako kwenye chumba, mahitaji kula, nauli, sabuni, sijui nini, ulikuwa unapata?
Mama.
Alikuwa anakutumia
Kila baada ya mwezi nilikuwa natumiwa sio chini ya
chini ya na kupigia na rekodi.
Nakupigia. Mhm.
Yaani matumizi yote mama alikuwa ananitumia yeye. Ilikuwa sio chini ya 300,000 mpaka 350,000. Na kodi huwa analipa tofauti na matumizi.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye hata mwanaume akija kunitongoza nimtake mimi, sio eti anidanganye kwa ajili ya hela, kwa sababu mimi nilikuwa nashika hela.
Mm. Hiyo. Mm. Mhm.
Hawa wakina Durivani, wakina Talik, hawa madansa dansa wakina Chino, wote ndio ilikuwa kampani yangu.
Mm. Mm. Yeah. Hiyo.
Yaani ndio tulikuwa watoto, tulikuwa tunacheza pamoja nini, wakitoka huko wanakuja kula nyumbani kwetu. Sijui ushaelewa eh? Kwa sababu huko kwao si wanabanwa.
Nimeshaelewa. Eh,
Kwao unajua watoto wakipata geto, kwao kwangu kuna geto, kulikuwa kuna kila kitu.
geto. Geto. Eh,
Mtu akitaka maji hapo, soda zipo, nyama zipo, kila kitu yani.
juisi zipo.
Kwa mama ile akinitumia hela, nahakikisha unga, mchele, kuna hela yangu ya shule, kama nitataka viatu vipya, mabegi mapya ni mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani mimi nikishapewa hela najijua mimi nitumiaje, imradi hela iishe nitumiwe nyingine.
Mhm.
Kwa mama alikuwa amesimamia kila engo. Kila engo mimi nilikuwa nasimamiwa na mama yangu. Kwa hiyo imeendaenda hivyo mpaka nimemaliza shule. Nimemaliza shule nikapata kazi ya kwanza kabisa, niliajiriwa kwenye duka la nguo.
Mm. Wapi?
Tabata hiyo hiyo, Barakuda.
Mhm.
Tabata hiyo hiyo nikawa nafanya kazi ya duka, hajarudi.
Mpaka hapo mama bado hajarudi. Mhm.
Ehe. Nimepata kazi ya duka, nikawa nalipwa mshahara wangu wa kwanza ulikuwa 50,000.
Eh.
Mshahara wangu wa kwanza kabisa, yani nafanya kazi japokuwa bado mama ananihudumia, lakini ile hela naihesabia kwamba ile sasa ndo nimeitolea jasho.
Jasho.
Ehe, kwamba hii 50,000 sasa ndo ya kwangu ya halali, ukiacha ya mama ambayo huwa ananitumia kila mwezi. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa. Kwa hiyo ulisema jina lako halisi ni Rose. Kwa hiyo ile Clara tunayoiona pia imetokana na nini?
Na tamthilia ya Maneno Kuambiwa.
Na nakwambiwa. Sawa. Tuendelee, upo unauza duka. Hapo kabla hujawa Clara, hujawa Mashavu.
Ndio.
Lakini ulikuwa na vielementi vya kupenda sanaa ama ilikuwaje sasa ukajikuta umeingia huko?
Nilikuwa napenda sana sana sana, yani sana.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa nikiangalia tamthilia, movie najiona.
Mhm.
Yani kama hivi mfano natolea mfano nikimwona labda Mwadawa kwenye TV, huwa naona sura yangu iko pale.
Mm. Mm. Eh.
Yaani maono yangu yalikuwa namna hiyo. Yaani unaweza ukanikuta nimezubaa naangalia TV hivi.
Eh. Mm.
Najiona kwamba mbona kama hichi kitu mimi nakiweza kucheka.
Du.
Mbona mimi najua kucheka? Kulia, mbona mimi najua kulia? Lakini nilikuwa sina connection ya kufika kuwafikia hao wasanii kwamba wajue kwamba mimi najua kuigiza.
Ya kufika kule.
Nilikuwa natamani, lakini sikuwa kumwambia mtu yoyote.
Mm.
Ila nilikuwa natamani. Naangalia, natamani, na wish kwamba bwana we, siku moja na mimi nitakaa pale.
Nani sasa alikuchukua au nini ulikipelekea ukafika huko?
Kuna jirani, kuna mkaka fulani hivi alikuwa anaitwa Sadi Junior, mrefu, tolu.
Mhm. Eh. Eh.
Ehe. Kipindi hicho kabla sijaanza maisha yangu, kipindi nasoma, akawa ananifuatilia sana.
Mm. Eh.
Nikiwa nikitoka shule lazima nimuone yani ananifuata nyuma mpaka anaingia ndani kila siku, akawa anafanya hivyo.
Kila siku.
Mimi nikawa namuogopa. Huyu kaka vipi?
Mm.
Mbona ananifuatilia kila siku? Kuna nini? Sasa hapo kabla mamangu hajaondoka.
Mm.
Kabla mama hajaondoka. Kila nikienda naona mtu ananifuatilia. Siku hiyo akanifuata. Akaniambia, bwana mimi nataka uigize. Mimi nina kikundi, nataka uigize. Kwa hiyo kama utakuja kutuangalia sisi tunavyofanya, nitafurahi. Kikundi. Nikanajifikiria huyu siku zote huyu ananifuatilia, ananiambia kuna kikundi.
Ananifuata.
Huyu asije akaenda kaniua au akanibaka. Nikamkimbia mbio kabisa hivi.
Eh.
Yaani amebaki ameshangaa, hi, wewe dogo wewe, mimi mbio.
Eh.
Hasa kipindi hicho mimi nasoma, marafiki zangu wengi walikuwa watoto.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa ni mkubwa, lakini kampani yangu kubwa watoto wadogo wadogo wa mtaani, na wazazi wao walikuwa wananiamini kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto ambaye nilikuwa mfano mzuri wa kuigwa.
Mm.
Kwamba wewe mbona yule mtoto katulia chezi mbali na kwao. Yaani nilikuwa mtoto wa hivyo. Kwa watu wengi, watoto wengi walikuwa wanakuja nyumbani kwetu kucheza. Kwa siku akipita yule kaka, nawaambia tumzomee anapenda wanafunzi. Hilo linapenda wanafunzi.
Ai.
Anatikisa tu kichwa anaondoka.
Siku hiyo sasa nimerudi, nimeshuka kwenye daladala tukanidaka mkono ulika. Ehe. Sasa ile timu yako iko wapi? Wanafunzi wale watoto wadogo wale. Nikamwambia niache nitakupigia kelele. Hapana, mimi siende kufanya chochote kibaya, wewe twende.
Hii kakung'ang'ania.
Kaning'ang'ania na nguo zangu za shule. Basi ti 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 mpaka huko kwenye, kanishika mkono.
Kakushikia mkono kabisa.
Kanishika mkono. Kanipeleka sehemu ambayo walikuwa wanaigiza, tulikuwa kwenye baa ya Barakuda. Kwa kuna baa inaitwa Barakuda mpaka leo bado ipo.
Ndio.
Naingia mule naona watu wazima, watoto, wadada, wakaka, wa baba. Yaani kila rika iko pale.
Sema uko wapi?
Nashangaa. Kwa wanafanyaje? Nilivyoingia, jamani kuna mwanafunzi mpya, jitambulishe. Nikajitambulisha, mimi naitwa Rose Patrick na Mpunju. Na mwangalia kaka ananiambia jitambulishe. Wewe sema wewe ni msanii, mimi ni msanii. Wakapiga makofi, bwana tunataka tuone uwezo wako.
Ah ah. Hapo hapo.
Siku hiyo hiyo nimeweka begi chini, panda juu pale, nimepanda juu, bwana tunataka uigize, huyu ndo baba yako, limechukuliwa libaba hapo, huyu ndo baba yako wa kambo, lakini anataka kukubaka. Sini yangu ya kwanza hiyo.
Yale yale ulikuwa unayawaza.
Wenyewe wamekaa chini, mimi nimepanda juu. Basi nimepanda pale juu, yule baba alivyokuwa ananitikisa, nisianze kulia ukweli kwa sababu sijawahi kuigiza.
Kwa hiyo unalia ukweli hapo wewe ndio unaona umepatia.
Ehe, yani ile alivyonishika ninaogopa, yani ile bora basi hata ningekaa kwanza nione wenzangu wanavyofanya.
Wanafanya.
Ehe, mimi sijaona, mimi moja kwa moja nimeambiwa tu panda juu. Fulani nenda kacheze naye. Kwa ile sini ile alivyokuwa ananifuata, yani mimi natetemeka nalia. Kati kati mimi bado nalia. Kati. Mnyamazishe wa mtoto. Wakaja wakanyamazisha. Umeweza, umeweza na umeweza. Yaani wewe hupati shida. Ushajifunza wapi? Naambia sijajifunza, ndo mara ya kwanza leo. Basi ile siku ndo kama yani pale ndo kupo kuna maisha yangu. Yaani nilikuwa nasema nimalize kusoma haraka haraka.
Uende kwenye sanaa.
Nikawa sina sehemu pengine. Nikitoka shule naenda nabadilisha nguo, naenda mazoezini.
Kwa kutoka hapo maisha yakawaje na yule Sadi sasa?
Yule alikuwa kaka yangu haswa, yani ilikuwa yani ni mtu wa hivi.
Ehe.
Mpaka mama anaondoka. Kwanza tulifanya movie, mama hajui.
Ehe.
Mimi nilifanya movie ya kwanza Mwajuma Ndara Ndefu, ambaye mama yangu alikuwa bistar.
Ndio. Ehe.
Ndo movie yangu ya kwanza. Alafu ikaja pop, ikahit. Shuleni baba hajui kama naigiza, mama hajui kama naigiza.
Mama je.
Ila mtu wa karibu sana mimi ni baba yangu. Ni mtu ambaye yani naongea naye sana vitu vyangu. Kwa hiyo nikamfuata kazini nikamwambia baba, mimi naigiza. Akaniambia unaigiza unapenda? Napenda. Mama umwambie? Sijamwambia. Fresh, haina shida. Utajua mwenyewe utamwambiaje. Basi ndio hivyo chakula kinaungua.
Hebu kwanza tukaangalie chakula kwanza.
Subiri kwanza nakuja.
Chakula kipungue huko. Mara sio kama tugeuza. Sio stori zimenoga. Akijaungua sana lakini jamani.
Akijaungua, mashallah kinanukia. Au sikii.
Unajua kupika kweli. Kweli unajua kupika. Na huyu unajipikiaga mwenyewe?
Mimi sana. Mimi yani mimi najipikia mwenyewe mwenzio. Mwenyewe sisubirigi hata kupikiwa. Aya, twende.
Tuko vizuri lakini hatujaunguza.
Hakijaungua.
Maana bwana story. Tukiondoka tunakunywa maji.
Kwa kweli mnakunywa maji mnaondoka zenu.
Nakwambia mama utajua mwenyewe utakapomwambia.
Ehe, utakavyomwambia. Basi ile movie kaja ikafanya vizuri. Mamangu alikuwa mama ntilie, nakumbuka. Kwa kazini anaitwa Mama Clara.
Ha.
Unaona mambo hayo? Mama anasema, kwa nini mimi Mama Rose, huyo Mama Clara, huyu Clara nani?
Makala nini? Clara nani?
Sijui shaelewa. Kaka nalo akaja akaniuliza, kwani mwenzangu umebadilisha jina? Na sijui umebatizwa? Nikamwambia kwa nini mama? Nasikia kazini kwangu wananiita Clara Clara, Mama Clara. Nikamwambia hilo jina langu mama linatokana na nini?
La wapi? Ulitoa wapi?
Nikamwambia wanafunzi zangu wananiita kama wanafunzi wenzio. Mbona mimi naitwa na watu ambao sidhani kama una urafiki nao?
Watu wazima.
Anakuwaje wananiita mimi Mama Clara? Nikamwambia sijui. Sawa.
Lakini wewe ushajua.
Nishajua kwamba lile futufutu nililolichokoza sasa ili hapa linaanza.
Ndio hili hapa.
Mama kaenda huko akaambiwa kwamba bwana mwanao msanii ameigiza filamu inaitwa Mwajuma Ndala Ndefu.
Mwajuma Ndalani.
Anaitwa Clara.
Anaitwa Clara. Akarudi tena. Rozi, naomba nikanitafutie movie inaitwa Mwajuma Ndala Ndefu. Fanya kama unaniona.
Akakwambia mwenyewe tafutie.
Akaniambia mwenyewe nitafutie, nataka nione. Fanya kama unaniona nilivyokuwa najizungusha mle ndani kama taila. Naenda huku narudi. Kwani mwenzangu vipi? Nakodisha shilingi ngapi? 500 mara buku, mara sijui kama ipo. Naitaka leo niiangalie maana watu wanaisifia. Basi na haha nimepewa hela, nimezunguka ile siku. Ile siku nimejua kuzunguka. Sale. Nikarudi, mama sijaiona, akaniambia Rozi.
Ipo.
Rozi, nikinyanyua mguu nikaenda kuichukua mimi kwenda kukodi sehemu. Usije ukaniona mimi mbaya. Nitafutie hiyo movie.
Lete mwenyewe hapa.
Ilete hapa, nataka kuiangalia. Nikatoka tena nikaenda nikaichukua ile movie. Kwenda ile movie, niangalie ile CD. Kaona hapana, hii haiendi. Nikafika nyuma nikachimba chimba nikafukia ile CD, nikarudi tena ndani. Mama, iko wapi? Wamesema wameikodisha. Nikaona mama kachukua mwiko, nikasema oh, yani mama akishika mwiko haurudi. Yaani akisha kushikia mwiko, yani ujue yani hiyo huo mwiko utapasuka. Kwa nikachomoka nje mbio, nikaenda nikachukua ile CD nikampelekea mama, hii hapa. Kachukua deki, kawasha, kaeka TV, kanambia kaa hapo.
Tuangalie wote.
Akafunga na mlango.
Mlikuwa wangapi?
Mtu mbili tu. Mimi na mama, watu wawili, tukawasha TV anaangalia inavyoanza. Muda wote mama na mkojo, tulia hapo hapo.
Tulia tuangalie.
Sasa kwenye kuigiza kule nilibeba na nguo zake. Kuna kanga yake alikuwa anaitafuta sana.
Aioni.
Aione na akawahi kuniuliza. Mimi nishaipoteza location. Kaniambia hii kanga si nilikuwa naitafuta hii. Unabeba na nguo zangu. Mimi tena mama nisamehe.
Unalia.
Anaangalia, kaangalia mpaka mwisho.
Ulicheza kama nani?
Kama mtoto wa Bista ambaye mama ambaye alikuwa anakopa kopa sana madeni. Alikuwa na madeni mengi, kwa hiyo mtoto wake nilikuwa na cover zile nafasi. Yeye yuko ndani, mimi nasema mama yupo. Kwa hiyo akawa aje anatafutia wanaume kwamba tembea na huyu ndio mwenye hela. Mwisho tukaja kupewa mimba na mwanaume mmoja, mimi na mama yangu.
Ndio babako.
Ehe. Basi baada ya kuangalia akasema movie nzuri, haujakosea, inaelimisha, lakini kwa nini umefanya siri? Kwa nini? Nikamwambia mama nisamee. Mimi nikajua ningekwambia utakataa. Umeanza lini? Nikamwambia nimeanza siku fulani. Ehe, huko unakwenda kuigiza, yani huu muda unapata saa ngapi?
Saa ngapi?
Mimi nakupa hela, wewe unaenda shule. Shule unarudi saa ngapi? Kwenye kuigiza unaenda saa ngapi? Nikamwambia nikitoka shule naenda wapi? Kwenye kuigiza. Lakini kwenye kushuti huwa inakuwa Jumamosi na Jumapili, ndivyo walivyokuwa wanafanya kwa sababu wanafunzi walikuwa wengi kule.
Ndio.
Kwa hiyo hata huyo producer wa mule kiukweli alikuwa na ile roho kwamba aje wanafunzi wasikose siku zao za shule. Kwa hiyo ilikuwa Ijumaa, Jumamosi ndo tuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndo tuna shoot.
Na Jumapili.
Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia sasa sikia nikwambie, sitaki uigize kuanzia leo.
Mama.
Yaani sitaki uigize na nampiga babako simu sasa hivi.
Wigi. Huyu baba kashajua.
Akapiga simu, nataka kuongea na wewe, njoo nyumbani. Kwa sababu baba na mama wameachana.
Ndio.
Kwa baba akatoka huko na kuambia jasho linamtiririka, kuna nini? Kaja pale, kuna nini? Mwanao anaigiza. Hajaniambia. Movie yake hii hapa. Baba, kwa nini unaigiza? Kanibadilikia kama sio yeye. Na Mpunju, na Mpunju sio mtu mzuri.
Anampojo kiboko.
Kanibadilikia ananiambia, kwa nini unaigiza? Kwa nini hujamwambia mama? Mimi ndo naambiwa leo Malozi sijui.
Ai.
Maana wa mtoto ndo basi kama ameigiza vizuri hajafanya kosa lolote, waite viongozi wao uongee nao.
Ongee nao.
Kwa hiyo akakubaliana na mama kwamba Jumanne mimi siendi kazini, waite hao ambao wamekwambia wao ukaigize. Ndo nawataka hapa ili niongee nao. Unapewa hela? Sipewi. Sasa unafanyaje kazi bila kupewa hela? Mama huyo. Kama sijawahi kupewa mimi hela. Nafanya kwa sababu tu nataka, napenda. Basi baada hapo, msindikize babako. Nikaenda, baba ananiambia na wewe kwani siri huwezi?
Ah. Ah.
Yaani imekwaje kwaje mpaka mama anajua, ngambia movie imefanya vizuri, imetoka.
Sasa simu ishatoka.
Kwa watu wameniona, basi kaambia basi sawa. Kwa mama sasa hivi ashajua. Basi pangilia time yako vizuri, shule usikose na kwenye kuigiza usikose. Kama mama akikukataza, Acha. Kwa sababu mama ndo anayekaa na wewe, sio mimi. Mimi napenda uigize, lakini kama mama atakataa, acha msikilize mama. Kaambia sawa. Jumanne imefika, mimi nikaenda kwenye uongozi, nikaongea nao, nikawaomba. Wakaja mama mmoja, baba na huyo producer wa hicho kikundi. Yaani walikuja viongozi viongozi, nashukuru mimi nilikuwa napendwa. Kwao wakajitolea watu wenye hekima zao. Mama siku ile aliwapikia ubwabwa na kisamvu, wakaja pale wakala, baada ya kula ndo akaongea. Mimi kipindi hicho sipo, sijui aliongea nao nini, lakini mama nimefika, cheko ili huku. Haina shida, huyu mtoto wenu.
Eh.
Yaani akiharibikiwa huyo wa kwenu nyie. Mimi kwenye kulea mimi najishukuru Mungu nimemlea mpaka mlivyomkuta nyie. Kwa hiyo kama kuna makosa yoyote nimekosea mtamrekebisha, lakini alivyokuja mwanangu iwe hivyo hivyo, msimbadilishe kwa lolote.
Hivyo hivyo.
Huyo hana mambo mengi. Sawa sawa, ndo nimepita pita muda mama ndo akaondoka. Kwa hiyo yani ratiba zangu zikawa ni zile zile, nikitoka shule mazoezini, mazoezini, nyumbani. Ndo Kitale akaniona nani nani huko.
Haya, kwa Kitale. Kitale alikuonaje?
Excuse me.
Na akakupata. Anakutaja nani huko?
Excuse me.
Akutaja.
Asante.
Kitale alikuonaje na ulifikaje huko?
Mimi na kina Dorivani tulikuwa tuna group letu, ukiacha kwenye kuigiza, tulikuwa tunafanya video cover.
Eh.
Ehe, video cover ambazo zipo
Jamani, wasikutaje huko.
alhamdulillah. Mafua. Kwa tulikuwa tunafanya video cover. Ikitokea nyimbo kama hizi za Rayvanny, Diamond, sisi tunaanza kufanya video kabla wenyewe hawajaanza.
Wenyewe. Ehe.
Tukishapostiwa, tukishaonekana kule, si ndo furaha yetu.
Basi.
Kwamba hii Rayvanny katuposti, Diamond katuposti. Ndio ilikuwa hivyo. Alikiba katuposti, yani ilikuwa hivyo, yani sisi tulikuwa shangwe, kila mtu alikuwa na ndoto zake. Duli alikuwa na ndoto yake, Eli alikuwa na ndoto, tulikuwa wengi. Ehe. Kwa hiyo kwenye 1 2 3 yeye aliniona kule kwenye video.
Yeah.
Ehe, akani DM, kuni DM akaniambia bwana mimi nataka kufanya kazi na wewe. Njoo. Bwana we.
Uamini.
Siamini pia.
Nasema mwenyewe au account fake?
Huyu ni Mkude Simba mwenyewe mwenyewe ama?
Eh.
Kwa sababu naye nilikuwa namfuatilia sana. Sana kipindi hicho cha yeye na Sharu Millionaire. Tangu shule ya msingi mimi nilikuwa nawafuatilia. Leo hii kaka kanifuata ni mwenyewe. Sio mtu mbaya kweli. Sio kwamba anataka kunitoa kama kafara ili afanikiwe.
Ndio.
Mimi ni yule mtu ambaye ni muoga sana wa watu wapya.
Ehe.
Mimi ni muoga, ni muoga, ni muoga, ni ile ambapo ndio maana sina marafiki wengi. Basi nikawaambia kina Duli, nikamwambia bwana kina Duli, Kitale kanifuata. Ai ai ai, ai, usiende mama yangu, mama yangu wewe.
Ah. Eh.
Hey, hata kukuta kitu wewe. Unamjua? Nikamwambia simjui, yani kanitafuta tu. Utajua mwenyewe utakavyoongea naye. Wengine bwana nenda, wengine usiende.
Kwa nini nakwambia usiende kwa sababu gani?
Wote tulikuwa tuna akili za kitoto afu tulikuwa tuna ile hofu. Basi akaniambia, akawa ananisumbua, nikampa namba ile, bwana nataka uje kwenye kazi yangu na kuona, yani kwenye maandishi yangu wewe upo. Njoo, njoo uigize nitakutoa. Umeona? Nikawa na hofu na hofu. Nikamwambia sawa nakuja. Nikatumiwa nauli.
Ngapi?
Nakumbuka nauli yangu ya kwanza ilikuwa 30,000, kitu kama hicho.
Kuna nauli kama umelipwa.
Nikala.
Ukala.
Ndio, nilikula.
Haujaenda.
Sikuenda.
Eh.
Akatuma nauli ya pili 15,000.
Ukala.
Nikala. Akatuma nauli 15,000 nyingine, nikala.
Ya tatu.
Ya tatu akatuma nyingine ya nne, nikala.
Ah, kwa shida na wewe.
Yaani kila siku njoo Kigamboni, njoo Kigamboni, Kigamboni mimi sijawahi kwenda. Mimi kazi zangu kula na akinitumia tu shangwe kwangu. Naambia wewe hata siendi. Na nunua vitu vyangu kama ndo masoseji na yajaza kwenye friji. Kipindi hicho sasa mama tayari ameshaondoka.
Ameondoka.
Niko mwenyewe na masela zangu. Basi alivyonitafuta sana akaona bwana huyu mtu huyu mgumu.
Mgumu kupatikana.
Hivi wewe kwenu wapi wewe? Akaniuliza. Nikamwambia ai, Mi ukija Tabata tu ukisema Barakuda ukimuulizia Rose ama Clara unanipata, kwa sababu ni mtu ambaye yani ni kama raia wamenilea mtaani, yani ni mtu ambaye najulikana kwa sababu utoto wangu mpaka ukubwa wangu. Wananiona naenda mazoezini narudi, nimekaa pale. Kwao ni watu ambao yani ukimuulizia hata mtoto mdogo anakuleta. Hata mtaani kwangu ulikuwa unaitwa kwa mtaa kina Rose. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi hata mtu bwana njoo ulize mtaa kina Rose utanikuta. Kwa hiyo mtaani nilikuwa na jina langu. Ehe. Ah, haina shida wala. Kwa sijui. Siku hiyo kamtuma Stan Bakola na mjomba wake Kitale. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Niko sana marafiki zangu wengine wa kike.
Kwa hiyo anapokutumia nauli na mnaendelea kuchat kama kawaida yani.
Hajawahi kunikasirikia yule kaka. Hakuwahi. Mbona leo hujaja? Nikamwambia niko na mambo yangu bwana. Ah, sawa bwana. Kakaushi. Yule mtu mzima anajua sasa huyu ana akili za kitoto. Ehe.
Akamtuma Stan Bakola.
Akamtuma Stan Bakola bwana. Akanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Nakumbuka nilivaa kikanga mwenyewe, kikanga changu kimoja chini na kibodi changu juu, sina hata mtihani wowote. Basi akaniambia unaliona gari jeupe hapo? Naliangalia. No, lilikuwa jeusi. Naliangalia. Naliona. Nenda kwenye hilo gari. Nini?
Nenda kwenye gari.
Nenda kwenye hilo gari kuna watu wanakusubiria. Nikamwambia subiri kwanza, subiri nitakupigia. Nikakata simu. Nikamwambia jamani, nimefuatwa. Nimekula nauli za watu. Sasa nikawa najiuliza amepajuaje?
Juaje? Wewe ushasema eh.
Nishasahau kama mimi ndo nilimuelekeza. Basi nakwambia akili mwili wote mapresha, nikaanza kusweat. Mungu wangu tafanyaje mimi? Kishapajua jina puka mimi. Mimi leo si ndo naenda kunyongwa mimi jamani.
Mbona ni jeusi?
Marafiki zangu wakaniambia usijali. Kabla hujaenda piga picha plate number. Tutumie. Ukishatutumia ukiingia kwenye gari tunakupigia simu, usikate, tujue maongezi mnayoongea. Rafiki yangu alikuwa anaitwa Fei huyo, kama mdogo wangu. Wewe alikuwa na mikakati.
Ndio.
Yaani wewe ukienda kule usikate simu. Simu unaiweka pembeni, unaongea nao. Tunajua mpaka ulipo, mpaka utakapofika. Sawa sawa, haina shida. Basi nikaenda kwenye ile gari, nikaambia chukua na vinguo viwili vitatu. Tunaenda, wewe chukua nguo, auchelewi, tunaenda tu, unataka unaenda unapaona afu unarudi. Hiyo ilikuwa mchana.
Lakini sasa nguo za nini? Unaenda unaparudi.
Vya kuigizia, ameniambia tu unaenda kuigizia. Basi mimi nikabeba kibegi changu, nikaweka videra vitatu, nikafunga, nikawachia wanangu geto. Nikamwambia geto hilo hapo, nitarudi muda si mrefu. Onyo akasema hapo tu tunaigizia. Mimi nikapanda kwenye gari, nikapiga picha kwanza ile nilihakikisha kwanza wanajua kama nawapiga picha ile gari lao. Kwamba chochote kitachotokea mimi nishapiga picha.
Waliona.
Waliona. Wananichora tu kwenye gari. Kwa nikapiga picha, nikamtumia rafiki yangu. Nikaingia kwenye gari wakanipigia, nikapokea simu, nimeiweka pembeni Hawajui kama simu
Wao wajui. Ila iko on.
yani iko on. Basi ndo nageuka nyuma nakutana ile baba mjomba wake Kitale.
Kitale.
Naangalia huku Stani ndo anaendesha gari.
Gari.
Unaendeleaje? Uko poa? Ile ananiongelesha yani ni changamke lakini
Wasema hapa kuna namna.
huyu wa nyuma sasa nilikuwa nimekaa mbele hivi. Nafikiri yule wa nyuma ndo atakavyonikaba hivi, akanikia madawa ya kulevya, kisimu kikatupwa nje. Nachanganyikiwa. Yaani kwa sasa siko sawa. Kwani nimekula shilingi ngapi? 30,000, 15,000, 15,000.
Hata laki hazifiki.
Yaani napiga mahesabu. Mbona mimi mamangu ananitumia hela? Sasa imekuwaje mimi nimechukua hela ya watu? Lakini ngoja nairudisha yote akitaka. Nilikuwa najisemea hivyo, nitairudisha hela yake hata mara tatu yake akitaka mimi nairudisha hela yake. Mimi wasiniue tu. Nasikia kuna magari meusi wanateka watu. Yaani maswali yalikuwa mengi, yani wao wanaongea lakini mimi nina hofu. Tumefika Kigamboni kipindi hicho mimi ndo sijawahi kufika.
Na kulivyo mbali.
Kulivyo mbali, afu tulipita jeshini, kuna vimsitu situ za Mungu wangu. Pale ndo watakapoona mwili wangu umetupwa.
Yaani huambii kwa simu iko on.
Yaani naona matukio yote. Simu ipo on, wao wanaongea, rafiki yangu naye yuko, yani sauti kabisa anasikia. Ila yeye haongei, amekaa hivi. Na huko nyumbani sio hayuko peke yake. Tulikuwa na marafiki wengine.
Simu ingekata salio.
Ningezalilika. Basi tumefika pale, ligeti limefunguliwa. Mgeti umefunguliwa, ndo tunaingia.
Ndo nyuma sa Mungu wangu. Naona vile wanavyonifunga kamba, wakanipasua katikati, wakanitoa maini, mamoyo, yani wakanitoa kenda, yani mimi ndo mawazo yangu na picha naiona kabisa, unaona madamu anavuruka luka.
Mhm. Ndio unawaza hiyo. Eh.
Yani ukiniangalia usoni unajua huyu ana hofu, kwa sababu nilikuwa siwezi tena kuficha ile hofu.
Mm.
Hao naambia wameenda kuigiza, mbona wanipeleka ndani hawa.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa na ile hofu sasa. Nimeshuka karibu karibu. Mtu wa kwanza kabisa kunikaribisha Damwene.
Mhm.
Usinamuonaga kwenye TV huyu mama huyu.
Uwe.
Ndo anaongea yani anaongea, karibu mdogo wangu, unaendeleaje? Unaitwa nani? Mimi naitwa Rose. Karibu karibu. Naingia ndani ndo nakutana sasa na watu wote, kwamba siko peke yangu.
Mhm. Eh.
Kuna walika yangu, kuna walionizidi, ndo nakutana nao akina Mzee Jengua.
Mm.
Yani okay.
Ehe.
Okay.
Kumbe maigizo ya kweli.
Kumbe ukweli nipo sehemu salama. Sasa hapo tayari nishakata simu nilivyoingia tu kwenye ile nyumba.
Eh. Wala wakajua sijui ndo unauliwa.
Mbo nikaambiwa kaa hapo, tulia hapo. Kaa hapo, nikakalishwa kwenye kiti, huyu kaingia katoka. Si unajua masuala ya kambi, wakiona msanii mpya basi huyu anaingia anatoka kujionyesha kwamba huyu mimi nipo, yani vile, yani ile ilikuwa yani heka heka nyumba.
Mm. Eh.
Huyu kaingia katoka, mara karibu chakula, kitu kimewekwa kwenye sahani moja, bu maubwabwa na maharage, karibu nenda kanaye kule, yani ile yani kwamba nimeenda nimenao, unaona changanyikeni kula, tumekula pale tumemaliza.
Mm. Mhm. Kama ushazoea yani.
Haya, Kitale kwa chumba kile pale akaongee naye.
Eh.
Ndo naingia mule ndani namuona ule baba.
Unamkuta. Ukasema eh.
Shikamoo, marahaba, ujambo?
Mhm.
Sijambo, ulisi na kunyonga au? Utalala hapa kesho utaanza kushuti.
Eh.
Mimi nyumbani sijafunga mlango wewe. Wewe nini wewe mpogolo wewe, utakunidanganya mimi wewe?
Ah.
Au uloacha nyumbani ndo atafunga mlango wako, hata usijali. Niko leo nimepatikana leo. Kwa hiyo ndio hivyo nikaongea na Kitale akaniambia kesho una shuti.
Mm.
Nikakubali, kesho yake pia kweli nikashuti, nikanogewa.
Mhm. Ukaona yes.
Kwanza nilipewa husika mkubwa, yani mule Clara Lilol kuanzia moja mpaka mwisho.
Mhm.
Yani mimi kwenye sanaa sikupata ile shida ile kivile, yani kwamba nimehasu sana.
Mm.
Mimi nilikuwa natafutwa.
Vinateleza.
Yani nilikuwa mteremko.
Hamkubaliana hela wala nini, ukaanza tu kushuti.
Aka sikutaka hela, sikuwahi kuulizia hela wala, yani mimi nilikuwa ninachotaka tu nionekane, nijulikane, ndoto zangu zitimie.
Ehe. Ehe. Shughuli hiyo.
Ehe. Kwa hiyo nikafanya, nikawa narudi nyumbani kuchukua nguo, kubadilisha nguo, tukimaliza kambi tunarudi nyumbani kwetu.
Mm. Mhm.
Ikawa ndo hivyo, yani ikaja ikaisha maneno kuambiwa, ikaja binadamu, ikaisha.
Mm.
Ndo hivyo.
Safari ya Kombolela ilianzaje? Ilianza na nani?
Na Abduli.
Ilikuwaje sasa ukatafutwa kwenye Kombolela? Huna taarifa hujui chochote. Ndio unaitwa sasa kwenye Kombolela.
Kwanza mimi pia nilikuwa shabiki yake Bosi Abduli, kazi yake ile ya Mama Kimbo nilikuwa naifuatilia, lakini mwenyewe nilikuwa simjui.
Mm. Mm. Mama Kimbo. Ehe.
Nilikuwa naijua tu Mama Kimbo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ilinikuta niko Mwanza.
Mhm.
Niko Mwanza nimemsindikiza baby kikazi.
Mhm.
Kwa hiyo niko naye Mwanza kule. Nikaenda DM tena nikakuta message ya bosi, bwana mimi nataka ufanye kazi na mimi.
Mm. Ina muda gani DM hiyo?
Sikuwahi kuchunguza alafu.
Mhm.
Sikuwahi kuchunguza kama ilikuja tu nikaiona siku hiyo hiyo wala nini ehe.
Eh. Eh.
Ila nilivyoangalia akaunti yake nikaona huyu mbona bosi mkubwa kanitafuta, yani kanitafuta mimi, unajua ile.
Mhm. Ehe.
Lakini nikawa na hofu.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu, muoga kweli kuwa na watu wapya.
Ehe. Mm.
Nikamwambia alikuwa mtu wangu bwana, kuna hichi hichi na hichi, akaniambia nenda. Mimi nilikuwa na hofu.
Mm.
Hofu hapo ilikuwa imechanganyika mara mbili.
Mhm.
Kwanza mimi mtu wangu nilikuwa najua nikiondoka anakuja mwingine.
Anakuja wengine. Nataka kulinda penzi.
Kwa hapo nilikuwa na mawili. Kwamba najua nikiondoka tu, ai mwenzangu anaingia.
Tuna changu. Ehe.
Kwa pale nilikuwa nakaba penalti, nikagoma kwanza, nikamwambia mimi siendi. Akaniambia utaenda.
Mhm. Ehe.
Wewe siku zote ulikuwa unapenda kuigiza, imekuwaje leo mtu mkubwa kama wewe anakutafuta mwenye kazi zake alafu unasema uendi?
Wote wawili.
Wewe upo serious na ndoto zako.
Mhm.
Baba kama ule kachachamaa tena.
Eh.
Nenda bwana, mimi nakupa nauli, nenda.
Mwanza hiyo.
Mwanza, mimi niko Mwanza. Basi nikatafutiwa nauli. Ilikuwa Ijumaa, ambao Jumapili ilikuwa Ijumaa, Jumamosi ndo tuna shoot demo ya Kombolela. Kwa ndo nimetoka hapo nikapanda zangu gari nikafika usiku. Mwanza unajua kuvuka mbali. Nikafika usiku, asubuhi yake Jumamosi ndo tunaenda kushuti. Tumeenda huko tumeshuti, ndo nimekutana na bosi Abduli, tukaongea. Ndo mara yangu ya kwanza, hela yangu ya kwanza kulipwa ni kwa bosi Abduli Kombolela.
Mara ya kwanza. Kombolela.
Ndo kazi yangu ambayo nimelipwa, kusema kwa ukweli.
Ehe. Ehe.
Kwa akaniambia bosi, bwana mimi nitakulipa kiasi fulani. Kwangu ilikuwa mashallah, sijawahi kulipwa afu nakuja tu bu, nalipwa hela zote hizi.
Nimepewa. Ehe.
Mie nikamwambia haya, nakubali. Basi leo tunafanya demo, sijui demo ndo nini.
Uelewi yani.
Sijui yani demo ndo nini. Ndo nikaambiwa pale, nikaelekezwa, tukaigiza pale. Nimetoka kuigiza, ndo narudi nyumbani. Nikatumiwa tena, mimi na kisanga, nikatumiwa picha. Mwenzio anaingia, umetoka, mwenzio kaingia.
Mzee anaingia. Yaani mtu unayemjua.
Huyo alikuwa anamjua lakini sitomtaja kwa sababu bado ni rafiki wa huyo.
Ehe. Wehe.
Ambia bwana umetoka mzee kaingia huku.
Eh.
Picha hizo hapo. Sehemu ambayo alikuwepo ni sehemu ambayo mimi nilikuwa napenda sana ice cream. Ndio yuko pale baba kama yule karekodiwa anachezea chezea nywele za mtoto.
Ah ah.
Nakwambia pressure juu juu, ndo niko njiani sasa, ndo naenda wapi? Naenda narudi nyumbani. Nimechanganyikiwa ni yani ndo yani sijakata siku mbili ule baba. Yani nakwambia ile siku ambayo umeondoka. Mzee katumiwa nauli kaja.
Kaja.
Sasa mimi siwezi kumface moja kwa moja kumwambia bwana wewe umemleta mtu. Kwa sababu mta nini?
Utagombana.
Nitamchoma yule ambaye ameniambia na ataniambia umejuaje.
Utamchoma alokutumia.
Kwa hiyo nikabaki na langu rohoni. Visilani sasa napiga simu kwapi? Nipige, nataka nikuone video. Yule baba yule, fundi aso anapiga, mke wangu mimi niko chumbani. Dada kama yule anaambia sogea, sogea, sogea. Usimuone niko peke yangu hapa.
Ehe.
Najua ukweli.
Ehe.
Lakini nilikubali kuwa mjinga kwa sababu nilipenda.
Skini jamani.
Yaani najua kama yupo na mtu. Lakini furaha yangu kuona tu anaongea na mimi bado.
Mkipiga anapokea, mkichati anachati.
Nikipiga anapokea, anachati. Kwa hiyo nikawa naumia, nalia sana usiku, lakini nasema tu kama ni wa kwangu basi ataendelea kuwa wa kwangu. Kwa hiyo ndo hapo ikawa mwanzo wa mimi na bosi Abduli kujuana, kufanya kazi, ndo hivyo.
Sawa. Sini ya kwanza wakati mnaigiza demo ilikuwaje?
Nilikuwa na uoga
Uliigiza nini?
ya Kombolela. Tupo chumbani hivi tunagombana ile mimi Bista ambaye ndo Mwadawa, Amina Vikoba ambaye ndo Siwa, ndo mara kwanza naonana nao, lakini mama najua kabisa huyu nisha kuigiza naye kama mama yangu.
Ulishai pia? Ehe.
Mwadawa si asha kuigiza movie yangu ya kwanza.
Mwadawa. Ya mwanzo.
Kwa kidogo nilikuwa nina amani kwamba kuna mtu ambaye namjua, ambaye ndo Bista.
Namjua, nishafanya naye kazi.
Na alishanisahau kwa sababu kule nilikuwa mwembamba sana, kwenye Kombolela nilishaninipa. Kwa nikaja nikamkumbusha, mama unanikumbuka? Mimi yule binti Clara, ndo ndio umekuwa vile he. Nikakutana na bibie, nikakutana na Tukae, ndo ile familia ile. Ndo sini yangu ya kwanza ilikuwa ya chumbani.
Okay.
Ndo ile ya kutupiana tupiana mito. Nenda mimi naambiwa nikamwage mikojo, mimi nakataa. Ile ndo ilikuwa sini ya kwanza kwenye demo. Ndo ilikuwa hiyo naikumbuka. Ilikuwa na uoga kwa sababu watu sijawazoea. Pili, nilikuwa nimekutana na watu wapo serious sana tofauti na nilipotoka. Sio kwamba kule kwa Kitale kwa wapo serious, lakini ilikuwa huku wapo wanasema wapo kikazi zaidi. Kuna mtu wa kunyosha nguo tofauti na vile tukitoka, mimi inabidi nijinyoshe nguo. Kuna sijui script kwa Kitale kwa hamna script.
Unajiongelea tu.
Kwa Kitale kwamba hiyo si unatokea ukatae. Kwa unajua mimi maneno gani nitaongea ili nikatae. Lakini kule nikuta neno by neno limeandikwa.
Ukariri sasa.
Mara kuna mtu wa continuity, kuna kamera mbili tatu, kuna mataa. Sisi kule tulikuwa tunatumia nini zile wanaita Reflector, yes.
Reflector.
Sasa kuna kutana vitu tofauti, yani watu wapo hapo umekosea, unatakiwa kuongea hivi na hivi. Kwa hiyo nikapata ile experience mpya kwamba hey, kumbe kuna maisha mengine ya sanaa, kuna kupanda.
Alikuwa ugumu kuonekana ucheze Mswahili na sio maisha yako.
Haikuwa ngumu. Mi nashukuru nina ile kipaji cha kuvaa character. Nina hicho kipaji, yani ukiniambia bwana igiza kichaa, mimi nitakuigizia kichaa, kichaa haswa. Ukiniambia nikuigizie malaya mtume, nitaigiza malaya mbwa. Na unayemtaka wewe. Nipo. Yani nipo vizuri. Kwa hiyo haikuwa shida kwa sababu nilipewa maneno.
Okay.
Nilipewa na maneno na nilikuwa nikikosea naambiwa inabidi hapo upande. Director yupo vizuri kunielekeza nikaelewa, kwa haikuniletea shida.
Hivi kwa maisha ya kawaida watu unaokutana nao na vile unavyocheza wanakuchukuliaje?
Wananichukuliaga Mswahili. Mswahili. Sometimes nawaigizia kama mtu amenikuta alafu nikaa nimenyamaza kimya. Wewe Mashavu unajishaua upole umeanzia lini?
Wanakwambia hivyo.
Kwa okay, kwa unataka niwe mcharuko. Na wabadilikia hapo hapo utanikuta nyamazi muda wote.
Unaongea.
Nikitoka hapo niko hoi. Maana ninaigiza bila kamera.
Umechoka mpaka kwa maisha ya kawaida.
Sababu watu saa nyingine yani hawataki ule uhalisia wangu mimi kwamba huyu sio Mashavu, huyu ni Rozi.
Hawataki kuamini.
Mimi sema ambayo sijulikani, nitakaa kimya, nitatulia, lakini sasa hivi watu wananijua. Nisipoongea mtu anajiuliza kwa nini naongei.
Inakubwa, unasikia raha.
Hainiboi, sometimes inanifanya nijisikie okay, kuna huyu Mashavu wana mtu wanampenda sana.
Okay.
Nikiwa mkimya sana watu wanakuwa le, kwa nini kanyamaza kimya?
Nini kilitokea uishi na mwanaume miaka 10 mpaka ukazaa naye then umeachana naye?
Hiyo ni story ndefu sana. Kwa sababu mimi ndo nimeanza naye maisha.
Kwanza kabisa kabla ya kufika, mlikutanaje?
Na
Yaani mlikutana vipi na huyo jamaa?
Tulikutana kwenye masuala ya kuigiza. Ila yeye ameacha.
Alikuwa anaigiza igiza.
Nilikutana naye na nisiseme uongo. Kwa mara ya kwanza tu nilimuona nikasema huyu ndiye atakuwa mume wangu.
Iwe isiwe.
Kwa sababu tabia tulikuwa tunaendana. Tulikuwa tunapenda wote kuimba. Japokuwa yeye ni mcheshi sana kushinda mimi. Alikuwa anapenda sana kuimba, kukimbizana, yani ile tunaimba, tukishikilia nyimbo moja, tulikuwa tuna nyimbo yetu moja hiyo ya mapenzi ambayo ikipigwa sehemu yoyote lazima nimkumbuke yeye.
Nyimbo gani?
Ya Amiri, umenipa nini wewe? Ay, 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 ay. Mimi niko kiganjani mwako.
Amiri. Amiri kinyulinyuli. Samiri kinyulinyuli. Au Amiri? Amiri, yes, Amiri, Amiri, yes.
Amiri, nipo kiganjani mwako. Umenitesa, sijui kitu kama hicho.
Ndiye, hiyo nishaikumbuka.
Ilikuwa hata tukigombana, akiimba hiyo nyimbo au akinitumia hiyo nyimbo, hasira zinaisha. Yaani ilikuwa hata safari ya kutembea umbali mrefu. Akishanishika mkono, tukawa tunaimba hiyo nyimbo. Ai, safari hiyo hapo fupi.
Kwa mkaanzisha mahusiano yenu.
Tukaanzisha mahusiano, tukawa tuna mahusiano. Kipindi hicho yeye yupo kwao, mimi nipo kwangu. Nikamshawishi ile bwana, maisha ya kwenda kwa marafiki ndo tuonane sio nzuri, kwa nini usiwe na chumba, kitu kama hicho. Kwa akatafuta chumba chake cha kwanza kabisa kilikuwa wapi panaitwa kule? Nishapasahau. Swahilini huko ndani ndani huko. Chumba kimoja nakumbuka. Basi akawa ndo na hicho kichumba kimoja. Kwanza kabla ya hapo tukawa tuelewani. Kila nikimwambia panga, yeye naona kama nani ananikwepa, sijui kuwa na hela mkaka watu, lakini mimi nilikuwa nataka, yani maana mimi nataka uwe na kwako. Natamani uwe na kwako, tukapotezeana. Kwa alivyopata kwake akanipigia simu siku hiyo.
Kama muda gani mlipotezana?
Hata tukuchukua muda, si miezi mitatu. Akaniambia njoo, njoo, kuna sehemu nipo, njoo bwana, mimi naumwa. Nikamwambia unaumwa nini wewe kichaa? Tulikuwa hatuna ile mahusiano ile ya serious, lakini tulikuwa marafiki wazuri. Anaweza kanipigia simu, wewe nimepata demu kali vibaya mno.
Anakupigia hivyo.
Naambia wewe usimwache huyo, mcharazie.
Yani ilikuwa hivyo yani. Oya, leo napiga, naomba piga mwanangu.
Ehe.
Mitusi tunatukanana ile ya kiutani utani, ndo alikuwa mtu wa namna hiyo.
Ya utano utano.
Kwa hiyo nimepata nyumba, njoo bana upone, mimi naumwa. Naumwa.
Mhm.
Basi nikatoka nyumbani kwangu nikaenda kwake, ndo kwa mara ya kwanza napaona, nikamsifia, akaniambia basi sasa kuanzia sasa hivi naomba tuwe serious. Yaani sitaki tena masuala ya matani matani nini. Bwana mimi nataka niwe na wewe sasa hivi, yani yale mahusiano.
Eh.
Kwa sababu mimi nilikuwa namkubali yule jamaa kinoma noma.
Mhm.
Kwangu ilikuwa furaha.
Sema hapa hapa.
Ehe, kwa hiyo tukaanza mahusiano hapo, tukadate. Nakumbuka fumanizi yangu la kwanza na ule kaka.
Mhm.
Niko naye kwenye mahusiano, alinidanganya amesafiri kwenda Kenya.
Mm.
Kwenda Kenya, nikawa na chat naye sana. Akarudi. Kabla yeye alikuwa Tanzania. Alienda huko Kenya, sijui kama alienda, sijui hakuenda. Lakini alivyokuwa yupo Tanzania papa, yeye ameniambia yupo. Mimi niko nyumbani.
Mm.
Nililala nikaota nimemuona.
Mm. Mhm.
Yaani niko naye kwenye ndoto, tunaongea, tunacheka nini nini. Nikaamka nimemiss, ngoja leo nimtanie.
Eh.
Nikachukua simu, sina hilo la lile.
Mm.
Nikachukua simu WhatsApp pale nikampigia. Kapokea leo, nikamwambia wewe umenidanganya, kumbe upo Tanzania. Wewe si unaambia umesafiri wewe.
Mhm.
Nimekuona leo udugu, kwa nini unanidanganya?
Mhm.
Asiingie mkenge.
Mm.
I'm sorry baby, nilitaka nikufanyie surprise.
Ah.
Hapo nilikuwa sina lengo la kujua yuko wapi.
Eh.
Ila tu nisema ngoja nimtanie.
Mm.
Kwa sababu nimelala nimemuota.
Nyumbani kwa.
Sasa tu nimpigie simu nimtanie kwamba nimekuona.
Ah.
Akaingia kenge. Nikamwambia uko wapi? Hakuna sehemu nipo hapa lakini nakuja.
Mm.
Nikamwambia sawa njoo. Lakini tangia vile alivyoniambia nipo, alafu hakuniambia kuna taa kidogo ikawaka nyekundu.
Ikawaka.
Akasema hapa kuna kitu.
Mhm.
Kwa nikamsubiri. Akaja, nakumbuka alikuja na kakake anaitwa Raymond. Kuja kakake huyo, sio ile kaka ile ile nginja nginja. Na ndo mara ya kwanza mimi namuona yule Raymond. Kuja naye pale nyumbani kwangu. Nimekumisi sijui nini, nikamwambia naomba simu yako.
Mhm.
Naomba simu yako nione picha ambazo wewe unazosema ulikuwa Kenya. Mimi nakujua wewe huwezi kwenda sehemu bila kupiga picha.
Ndiyo.
Nataka hizo picha. Ai, sikukwambia. Simu yangu sikia chooni. Kwa hiyo nimeiflash na haina chochote yani. Simu iliharibika si na nini.
Eh.
Kaambia okay. Kuna mtu anataka nimpigie simu na rafiki yangu anaitwa Rose.
Mhm.
Nataka nimpigie simu Rose.
Ehe.
Nataka niwasiliane naye mwambie aje maana tutakiwa tuonane. Sasa nataka aje.
Ehe.
Umeona? Akanipa simu. Kunipa simu ya akili yangu kabisa kaambia hapa sehemu pa kwenda moja kwa moja kwenye calls. Nione nani wa mwisho kuwasiliana naye.
Mhm.
Mba, naona namba imeseviwa wa wa W A A wa.
Wa. Sema hapa hapa. Wa. Mhm.
Mimi nikaichukua ile namba nikaikopi chap chap pap pap pap, nikamrudishia, nikachukua simu yangu titi ile namba nikaipiga tu nikaiacha. Kwa tupiga piga story, nikamwambia kwa hapo wewe unaenda wapi? Ah, mimi hapa mimi naenda nani makumbusho mara moja nitoka makumbusho, nitakupigia simu tuonane. Nikamwambia kama ndio hivyo basi nipe funguo yako niende nyumbani nikakufanyia usafi kwa sababu si siku nyingi haupo.
Eh.
Hamna, mimi leo nataka tukalale hoteli nini nini. Nikamwambia sawa, haina shida.
Mhm.
Nenda. Ukimaliza mishi zako utanikuta hapa nyumbani. Haya, bye baby, bye. Akaondoka. Alivyoondoka, mimi nikachukua simu ile nikaipiga ile namba nikaisikilizia.
Mhm.
Kuipiga ikapokelewa na binti. Hey, hello. Nikamwambia hello, mambo poa, unaendelea? Nikamwambia naendelea vizuri. Uko wapi? Sasa ule mtu nilikuwa naongea naye moja kwa moja akanifananisha sauti.
Eh.
Yule alinifananisha sauti na wifi yake ambaye ni dada wa huyo mwanaume wetu.
Ifi yake. Wa huyo mtu wako. Wala wewe wenu.
Mwanaume wetu.
Mhm.
Tunafanana sana. Sio sauti tu, hata tukikaga hivi.
Mhm. Eh. Eh. Dada yake.
Dada yake wa kwanza anaitwa Vai.
Mm. Mm.
Yaani tunafanana. Basi, oh, wifi mna tabia mbaya, mmenisusa, hamjui kama mimi ni mjamzito.
Eh.
Ndio nakuja kuyajua. Kwa hiyo nimekaa hivi.
Mhm.
Nimeganda.
Nikamwambia usijali, si unajua huyu mwanaume wako naye. Kwani kwa nini usipige simu? Ana wivu, yaani niruhusu hata kutoka, niko tu ndani. Kwa hiyo uko wapi?
Mhm.
Mimi niko nyumbani hapa kwa kaka. Uko nyumbani? Basi sawa, usijali, mimi nitaongea naye.
Mhm.
Nikateleza vile vile, nikakata simu dada. Jasho linanitoka dada mie.
Mchanganyikiwe.
Hey, kuna mwanamke ndani kwake.
Kumbe kakataa tu kwa ile hoteli, kumbe anakataa.
Basi mimi nikatoka pale, nikapanda pikipiki, sijamuaga mtu yoyote.
Mhm.
Nikachukua simu nikampigia huyo rafiki yangu Rose. Nikamwambia Rose, uko wapi? Nikamwambia niko Makumbusho, niko na mtu wako hapa. Tumekutana naye tu, yani mimi niko kwenye pikipiki, hapo kwenye gari kaniita na niko naye. Nikamwambia sogea pembeni. Akasogea pembeni, nikamwambia oya, mimi naenda kwake. Kuna nini? Kuna mwanamke.
Mhm.
Rose, usiende tafadhali, peke yako usiende. Na mimi sio mtu wa shari.
Eh.
Ananiambia usije ukaenda ukapigwa huko.
Mhm.
Nikamwambia naenda. Usimwambie chochote, mzugishe, kaa naye hapo hapo mpaka nifike.
Mhm.
Kama atataka kwenda aende, lakini nataka mpaka nifike. Nihakikishe kweli kuna mwanamke.
Ehe. Hapo kwake wapi?
Kwake hapo ndo hilo ghetto huko.
Mhm.
Nishapasahau siku kunaitwaje. Basi huko huko. Nimefika mpaka kule, kabla sijaingia nikampigia dada yangu mwingine. Anaitwa Shakila, nikampigia dada Shakila, analia, anatetemeka dada. Kuna nini? Nikamwambia huyu mtu kanifanyia hivi hivi na hivi. Akaniambia usijali. Niambie upo wapi nikufuate. Dada yangu kolele lele.
Mhm.
Nilipo yupo, nikaona huyu anaweza akaruka huyo.
Mm.
Akaruka naye akampiga mtoto wake, nishasikia mjamzito.
Ndio.
Nikamwambia subiri nitakupigia nikwambie yupo wapi. Wewe niambie, mimi ndo naenda nyumbani kuvaa nguo. Mimi nakuja. Nikamwambia sawa usijali dada. Nikakata simu. Basi chumba nakiona kile pale. Kwa sababu nyumba yake ilikuwa imewekewa geti kwa nje, lakini ukuta geti, yani dirisha la nje, ila lazima uingie kwenye fence.
Mm.
Ehe. Basi nasikia kwenye kile chumba sasa kinapigwa mziki.
Mm.
Basi nasema labda kaka yake ndio yupo huko ndani. Mungu wangu naomba nisaidie nisimkute.
Mhm.
Nimefika paka pale, wapangaji wenzake wananijua vizuri.
Mhm.
Kwa sababu mimi naendaga nakata mwezi miezi, narudi kwangu nakaa siku mbili siku tatu, mara nyingi sana kaga kwake.
Ndio. Mhm.
Basi ndo wameniona wameshtuka ile. Hey, Rose, nikamwambia nisimuone mtu yoyote anampigia huyu bwana simu. Tafadhalini.
Mhm.
Nisimuone. Yaani yoyote atakayempigia simu ni naye.
Mm. Ehe.
Huyu dada wa ndani yupo? Hayupo, ameenda kuomba mboga kwa jirani hapo.
Mhm.
Nikamsubiria. Dada kama yule ndo namuona kitu.
Hadi mboga anaomba kwa jirani, kwa kashazoea mtaa.
Washazoea. Ndo dada kama yule amekuja hivi, ndo namuona mimi kwa mara ya kwanza, lakini cha ajabu yeye ananijua.
Mhm.
Rose, karibu. Kanikaribisha.
Mhm.
Karibu, namwangalia usoni hivi. Nampandisha juu chini. Chini kavaa tenge langu dada.
Mama.
Juu kavaa shati la bwana, ina maana katuvaa bibi na bwana. Mimba naiangalia sio kubwa, lakini anaonekana kabisa kama yule ana mimba.
Mhm.
Karibu. Katangulia yeye, mimi niko nyuma.
Hata kama mambo mengi karibu.
Mimi nikaingia tena nimesimama. Naambiwa kaa kwenye kiti.
Mhm.
Nimekaa kwenye kiti, sasa mwenye nyumba kakaa kitandani.
Ehe.
Nikaambia kwanza unanijua? Nakujua, naitwa Rose.
Mm-mm.
Girlfriend wa bwana yetu.
Girlfriend wa bwana wetu.
Mie tena
Eh.
Wewe unanijuaje juaje? Wewe mwanamke wake. Ina maana wewe unanijua sana kuhusu mimi.
Ndio.
Wewe upo hapa una muda gani? Mimi nipo hapa kama na wiki mbili. Una wiki mbili eh.
Mhm.
Nyie mmeanza mahusiano lini? Na kama mwezi niko naye mwenye mahusiano.
Jamani na mimba.
Na mimba?
Eh?
Mbona mimba inaonekana ya siku nyingi hiyo? Yaani kuja kuhamia hapa kwa sababu mimi ninapokaa nilikuwa nakaa kwetu, nimefukuzwa kwa sababu ya ujauzito wa huyu bwana.
Mm-mm.
Sina sehemu ya kwenda, ndo akaniambia njoo nijishikie shida hapa ili ajue mimi ananipeleka wapi.
Mhm.
Lakini kabla sijaanza mahusiano naye aliniambia na mwanamke wake ambaye ni wewe. Kwa hiyo mimi naingia kwenye mahusiano naye, najua wewe upo.
Mhm. Ndio.
Huyo baba bwana anakuchezea.
Anakwambia.
Ananiambia, huyo bwana anakuchezea, hakupendi, ndio maana mimi niko naye hapa, anataka leo kesho mimi mimba nizae ili tuwe Tuwe na familia nioe.
Mhm. Anio.
Dada tumboni huko nachemka, kichwani sielewi, yani nasikia vurugu vurugu, yani kwamba kumbe ndio ilivyokuwa. Nikamwambia hapana, naomba mpigie simu.
Mhm.
Mpigie simu, nataka nimsikie, labda unayemzungumzia sio unayemjua. Mimi yule kaka nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
Nilimweka mbele kushinda mimi. Yaani mimi nilikuwa nikose vyote yeye apate.
Mm-mm.
Mimi nilikuwa Nicholas, yani sijui yani angeniambia hata nitoe figo ningetoa kipindi kile.
Eh.
Nilipenda vibaya sana.
Mhm.
Basi yule dada akachukua simu kampigia. Halo, ongea na mke wako.
Eh.
Unasemaje? Mimi nikapiga simu. Babe. Kashtuka Rozi. Nikamwambia nipo kwako.
Mhm.
Akakata simu tena. Akapiga simu nikapokea tena.
Mm.
Mimi Rozi, nipo kwako.
Nipo kwako.
Subiri usiondoke, subiri hapo hapo.
Mhm.
Ilikuwa saa 10 mpaka saa 3 bwana hajatokea.
Mama.
Yule dada anakuambia ndo anajimaliza.
Mm.
Anaongea. Wakati tunaongea naye anasema upo Kenya. Mimi nilikuwa nakaa ananiambia nyamaza kimya. Naongea naye. Mlikuwa mnapanga hichi hichi na hichi. Ukuongea naye.
Mm-mm.
Mambo yangu yote anayajua. Yote.
Mhm.
Kwamba bwana alikuwa anaongea naye, yeye alikuwa anaambiwa kaa kimya. Natetemeka. Ananiambia yani hakupendi, hakupendi kabisa. Mimi anakuja hapa chini ananipigia magoti anasema nisimuache. Kwa sababu anataka sana huyo mtoto. Na nikiangalia yule bwana kila siku neno lake tuzae. Tuzae. Tuzae, tuzae. Ninasema hapana, bado muda, kwa sababu mimi bado najitafuta. Siwezi kuzaa. Mwenzangu ndio huyo kazaa.
Mhm.
Basi mimi nimekaa. Bibi kama yule anaingia kwenye friji. Nikupe nini? Soda, maji.
Mtawala.
Nilinyooshwa hiyo siku.
Eh.
Basi mimi kila kitu nakataa. Yule dada akapika, akala, kila kitu nakataa. Nasema kwa mara mwisho nilinunua maziwa. Maziwa anayapenda sana. Maziwa fulani anayapenda yale pale. Nilinunua mimi yale. Anayapenda kweli.
Hapo mnapiga story.
Tunapiga story vizuri tu.
Hauwazi kwa maana nimpige huyo vipi?
Wala mimi sina hiyo huka mwenzio.
Eh.
Huka ile puk kuvamiana.
Mm. Mhm. Maziwa.
Sio mtu wa hivyo.
Maziwa kandua.
Mimi namwangalia tu. Na tunapiga story vizuri tu. Basi siku ya kwanza tumeenda kliniki, kaandikishwa, ngoja kuonyesha kliniki. Kadi la kliniki anachukua. Umeona? Jina langu ili hapa, jina la baba ili hapa. Kliniki nimeanzisha hapo. Hongera.
Mhm.
Naomba tuongela. Yaani wewe upendwi, shoga yangu upendwi.
Ah ah. Hivyo hivyo anakwambia.
Hivyo hivyo. Mimi haya nashukuru, mimi nataka tu aje hapa niambie anipende, mimi nichukue vitu vyangu niondoke.
Mm.
Kwani una vitu? Nikamwambia na nguo zangu kibao. He? Nguo zipi? Nikamwambia hata ile tenge ulovala kwangu. Ila aliniambia ile alipona mama yake. Nikamwambia mama yake ndo mie.
Mhm.
Tenge lo langu.
Eh.
Nguo zangu, kabati lile pale. Ah, hata nguo zako sijazikuta.
Kashazitoa kumbe.
Zimetolewa nguo. Basi nimekaa mpaka saa 3. Tena nimefanya kulala hivi. Nimelala hivi. Bwana kama yule kaja ananipapasa miguu. Nilinyanyuka naye hivi nikakaba ile shingo. Kwa mara ya kwanza.
Na mke wake yuko hapo hapo.
Yuko pale, yani yeye alivyoingia mimi sijui ameingiaje.
Mm.
Nimeshangaa tu maana mimi nilivyolala hivi nimepitiwa na usingizi. Kwa hiyo kaja bibi kama yule alikupo nje. Kwa wao walishaanza kuonana nje.
Mm.
Kwa mimi niko ndani. Kwa kaja nimeona mikono inanipapasa miguu. Kwa nimeshtuka moja kwa moja nimemvaa kwenye shingo. Kulupu chini. Sasa zile hasira muda wote unajua nilikuwa nimehifadhi nisitoe, sijatoa chozi hata mara hii. Mimi nimekuja kulia baada ya kumuona yule bwana. Ndio nimekuja nalia, yani nalia.
Mhm.
Naambia nataka vitu vyangu, nataka nguo zangu niondoke, nikuachie na mwanamke wako, mnatarajia kupata mtoto. Sitaki kuendelea kukaa hapa.
Mhm.
Akaniambia no, no, wewe hapa uondoki. Akamuita mwanamke wake, njoo. Wewe mimi sijakwambia kama nina mwanamke.
Mhm.
Mwanamke wangu si ndio huyu? Wewe si ndio ulonitongoza?
Eh.
Nakuja kupata wengine.
Ukasema hapa ni
Sijakwambia kama mimi na mwanamke. Umeona sala yule ulikomaanisha. Baby sikiza nikwambie. Huyo ilitokea tu mara moja nikafanya naye ndio Kutokana na mimba, lakini sijakataa mimba, mimi nitailea.
Mm.
Sijakataa, lakini mimi wewe ndo nakutaka, wewe ndo mke wangu. Wewe sijakwambia kwamba mwanamke wangu
Hapo tena roho yako baridi.
Nikabaki. Sasa kwa wewe utafanyaje naye yani? Huyu mimi nampeleka kwa mama yangu. Ataenda kukaa kule kwa sababu nyumbani kwao wamemfukuza. Huyu ataenda kukaa kwa mama yangu. Mimi sitaki uondoke. Nikamwambia chagua moja. Kwa sababu mimi nishamwona mwenzangu ana mimba.
Mm.
Siwezi kumwambia huyu aondoke.
Yeah.
Acha mimi niondoke mpaka atakapojifungua. Mimi nilikuwa pisi kinoma.
Ehe.
Yaani nilikuwa mwanamke wa ajabu, yani ni yule ambaye nilipambazwa, yani nilikuwa mjinga kwenye mapenzi, yani ile yani nilikuwa ni sijui nilikuwaje Arabi.
Mm.
Nikamwambia wewe endelea kuwa naye. Endelea kukaa kwa ajili ya mtoto. Mimi siwezi kuzalia leo wala kesho. Mimi sizai.
Mhm.
Na mimi sitakuja kuzalia yani mpaka nione maisha yangu yamenyooka ndo nitakuja kuzaa na wewe.
Mhm.
Huyu aliyejitolea kafara sasa hivi, mwache zae.
Mwache azae.
Kuwa na mtoto sio mbaya. Kama umpendi kuwa na mimi, lakini tuhakikishe huyo mtoto anazaliwa.
Mhm.
Dada kama yule, mimi siondoki, siondoki, mimi siondoki. Mimi nataka kuondoka, bibi hataki kuondoka.
Eh.
Kwa bwana akawa ananing'ang'ania mie.
Mhm.
Hamna kuondoka. Purukushani purukushani, yani hapo tayari ninavyoongea tayari ni saa 7 za usiku.
Do.
Ugomvi mkubwa. Bwana kama yule kafunga mlango, funguo kaiweka kwa pani, bwana tutalala wote.
Watatu.
Wote watatu chumba kimoja dada. Ndio kilichonikuta mie dada.
Mm-mm. Mhm.
Bwana kama yule kalala huku kwenye ukuta, mimi nimelala katikati, bibi kama yule kalala pembeni.
Nyuma.
Kitanda hichi kimoja.
Kitanda kimoja.
Na hakuna mtu aliyelala.
Mm.
Utapata usingizi?
Usingizi hauji.
Wote tumenyamaza kimya tunaangalia dari. Hey, jamani.
Eh.
Sijawahi sahau ile moment. We.
Eh.
Hey. Mara bibi kama yule ananyanyuka, atake kunywa pombe. Bwana ananyanyuka. Unataka kunywa pombe utamuua mwanangu. Yaani drama over drama.
Mhm.
Mama mimi tena, mbona mnanichanganya kama mnapendana simuoane, mimi niondoke zangu uendelee kulea wewe mtoto wako.
Mhm.
Mara kwa mimi nitajiua, akachukua kisu bwana kama yule. Rozi mimi ukiniacha najiua.
Eh.
Mie tena basi baby, basi. Haina shida. Nikamwambia tu dada tulia kukucha. Tujue tunaondokaje.
Wo, tujue tunaondokaje?
Kama mimi au wewe, tujue tunaondokaje. Lakini mimi niko tayari wewe ubaki kwa sababu tayari una mimba umeniwini. Mimi siwezi kuzaa.
Mhm. Mhm.
Yaani nishajiwekea malengo yangu mimi siwezi kuzaa. Basi tukasubiri mpaka jua limetoka. Tuko ndani mtu tatu. Akaongea na mama baby mama wake pale. Pikipiki ikaja, bibi kama yule akachukuliwa akapelekwa kwao, kwa wakwe.
Mhm.
Mimi nikabaki pale. Nikafungiwa mlango.
Mhm.
Yule akapeleka kule, sijui aliongea nini, akarudi. Mimi nikamwambia mimi naomba kwenda nyumbani. Tuko kwenye pikipiki, nikamwambia bwana unavyonipeleka huko sahau kuhusu mimi. Mimi niko katikati, dereva yuko mbele, bwana kama yule yupo nyuma.
Mhm.
Asijirushe kwenye barabara.
Tajirusha.
Yaani hajasubiri hata nimalize neno kwamba bwana mimi sisi tunaachana. Nashukuru ile barabara alikuwa na nini? Magari.
Mhm.
Kajirusha, mnaambia boda boda kajirusha. Yule boda boda kashtuka. Yaani nyinyi mtasababisha matatizo sababu boda boda alikuwa rafiki yake. Mtasababisha matatizo.
Mhm.
Nini takamwambia mimi siwezi kuishi bila Rose. Siwezi, yani kama ukisema tuachane, mimi najiua, siwezi.
Mhm.
Wewe drama kama hizo ungejisikiaje?
Mhm.
Kwamba okay, basi sawa.
Mhm.
Nimekusamehe. Hatukuenda tena nyumbani. Tukarudi tena kwake. Na ugali nikampikia na tukala.
Na dada akawaje?
Ule mdada akawa ukweni. Ukweni alipoenda akaenda akasingizia maneno. Oh, huyu mtoto wenu anakaa na mama. Ndo anamweka mjini. Yaani huyu mama ndo kamshikisha akili.
Ndio wewe alivyosema mama.
Ndo mie. Kamshikisha akili. Mimi nimelala chumba kimoja kwa sababu nimelala chumba kimoja na yule binti, yule mama kwa sababu yake. Kwa wale wako wana ile tafsira Yaani mpaka mtoto wetu amelala na wanawake wawili chumba kimoja. Huyo dada atakuwa mbaya sana. Sijui ushaelewa? Kwa ukweni ikaekwa X. Kwa washajua jina langu ila mimi mwenyewe wanijui. Sijui ushaelewa?
Eh.
Ehe. Basi mambo yameenda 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 mpaka yule dada akajifungua. Saa nyingine akawa hatoi hela, mimi ndo napambana natuma hela.
Ndo mtoto ambaye
Mimi ndo mtoto wake wa kwanza na jina sasa hivi ana miaka sita, kitu kama hicho.
na miaka mingapi sasa hivi? Okay. Na dada alivyozaa akaachwa.
Akaachwa. Basi hapana, hatuwasiliani.
Mnawasiliana mpaka sasa hivi?
Jina la mtoto nimetoa mimi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Drayson. Kwa hiyo ile siku ya kwanza mtoto anazaliwa, bwana mtoto amezaliwa kiume, tuna furaha, yani sio mtu wa chuki mimi.
Yaani kama mmezaa wewe furaha.
Jamani hongera. Kwa kuwa wewe ndo, yani mimi ndo nilikuwa natuma hela. Sidhani kama yeye dada alikuwa anajua hicho kitu. Nilikuwa napambana sometimes. Namwambia umetuma hela kwa baby mama, tuma. Mimi ndo namkumbusha. Sijui ushaelewa. Namkumbusha. Kwa hiyo kwa kuwa ndo ulikuwa unanipush, mpe mtoto jina. Nikampa mtoto jina. Jina likatolewa kule. Mambo yakaenda. Mtoto yuko pesa nyingine paka anakuja kwangu. Nakaa naye na mama mtoto wake nilikuwa nawasiliana naye. Yaani ile fresh, sijui ushaelewa eh? Si kwamba mimi naenda naonana na ndugu zake. Si tuliambiwa mtu mzima, kumbe wewe.
Kumbe mtoto binti.
Na si tunakufuatilia kwenye TV, kumbe Clara, kumbe Clara. Kwa ikawa hivyo, yani nikaja nikatambulishwa kwao. Kwetu tukawa ile serious kabisa, yani kwetu wanamfahamu, kwao wananifahamu. Tukaenda hivyo hivyo, panda kushuka. Tongo kwa mtu wa mademu, yani anatoka huyo anaingia. Lakini nipo nimeng'ang'ania.
Na upo tu unavumilia.
Nikamwambia miaka 10, miaka 10 ya mseto.
Nini sasa kilichofanya mpaka ukasema sasa mazima sitaki tena?
Kitu cha kwanza nilizuia siku yake ya kwenda kujitambulisha kwa mwanamke mwingine.
Alikuwa anaenda kujitambulisha kwao kama mkwe rasmi, anaenda kutoa mahari, barua.
Kwa mwanamke mwingine kwao. Yes. Yes, barua.
Du, una moyo kweli. Ikawaje?
Kwanza mimi nilikuwa sielewi. Kulikuwa kuna drama nyingi sana. Nilikuwa saa nyingi mimi hapo hapo tulikuwa bado hatujaishi pamoja ile serious. Nilikuwa naenda nakaa kwangu, lakini kwake nilikuwa nakaa sana. Kwa sababu kwangu huku mama alikuwepo.
Ndio.
Kwa ile uhuru nilikuwa nakaa sana. Mama hapo alisharudi. Nilikuwa nakaa sana kwake. Basi nilikuwa nikitoka hata sokoni nakuta nguo zangu zimechanwa.
Do.
Nguo zimechanwa. Nikapambana mpaka nikamjua ni mwanamke gani. Tukagombana sana na ule dada. Kaniambia ukitoka tunaingia. Na kweli kila nikitoka anaingia.
Alikuwa anakaa wapi? Maeneo hayo?
Kipindi hicho sasa tunakaa Kitunda. Tunakaa Kitunda. Kipindi hicho. Kwa kitoka naingia, kitoka naingia. Nguo zangu zimechanwa sana, sana, sana. Au saa nyingine anapiga picha, chwa, nilikuwa nyumbani leo.
Anakutumia.
Ananitumia.
Wewe bado upo tu.
Mimi nipo tu. Kikubwa bwana niko naye. Ndio nilikuwa najipa moyo. Nilikuwa mjinga. Basi.
Alikupa taarifa, anaenda kutoa taarifa kwa mwanamke mwingine, kwa nani, barua.
Mimi na machare sana. Kwenye hiyo issue ya machare, nikisema wewe nakufuatilia, babu utoboi. Hutoboi. Yaani vitu vyako vyote, yani mimi kwenye hicho kipaji cha ufuatilizi. Alafu yani mimi nikisema nakufuatilia na njia zangu zinafunguka. Yaani nakuona kabisa huyu hapa. Kwa hiyo mimi yalianza machare. Yaani nikikaa naona kabisa kuna vitu viko sawa. Na vitu viko sawa. Kuna siku nililala, yeye akaenda kuongea simu chooni. Sawa mkwe, nimekusikia. Mkwe ndio kilichonitisha. Kwamba anaongea na mamangu, anaongea na mamangu kuhusu nini? Au anakuja kutoa barua. Ngoja. Kwa alivolala, mimi nikaingia, password yake nilikuwa naijua lakini yeye alikuwa hajui kama nina password. Mimi ni mtu ambaye naweza nikajua jambo lako nikakaa nalo hata miaka 10.
Tulia tu.
Natulia tu na kuangalia tu. Na tushagombana sana kuhusu msichana, nitamwacha, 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 nitamwacha.
Ndio ambaye uko naye mpaka sasa.
No, mwingine. Kiacha yule baby mama, kuna mwingine.
Kuna mwingine hapo.
Basi rafiki yangu Nikachukua simu yake kuangalia mkwe. Nikaangalia namba sio ya mamangu na wala sio ndugu yangu ninayemjua. Nikaichukua ile namba tatata, nikalala. Asubuhi ananiambia naomba nitafute nguo nzuri, viatu vizuri. Nikapiga pasi,
Na ulikuwa unajua kinachoendelea.
sijui. Nikapiga pasi, nikamchagulia nguo nzuri, nikamblashia viatu vyake na kiu kinang'aa hivi. Nikamwambia kwani ndugu yangu leo unaenda wapi? Mbona unapendeza sana? Hizi moka za wapi ndugu yangu? Naenda hospitali mara moja, kuna ndugu yangu amelazwa, nikitoka hapo kuna sehemu nyingine naenda. Nikamwambia sawa. Nikabandika zangu marage, bwana yule nimemwandaa ameondoka. Kuondoka mimi nyuma nikaichukua ile namba nikaipiga. Kuipiga halo, sauti. Halo, sasa hivi salama. Samahani, mimi naitwa Rozi, ni mchumba wa fulani.
Live.
Jana nilisikia mwanaume wangu anaongea na wewe anamkuita mkwe. Samahani, naweza nikajua mkwe kivipi? Ndo ananiambia unasemaje binti? Mimi ni mkwewe. Kwetu huku kuna binti ndo anataka kuja kumuoa. Kwa hiyo leo ndo anakuja kujitambulisha. Nikamwambia mama unasemaje? Leo anakuja kujitambulisha. Nikamwambia mama, huyo mtu leo ametoka amevaa shati fulani, kiatu fulani, nimepiga pasi mimi.
Mimi.
Ametoka nyumbani kwangu niko naye. Ametoka sasa hivi. Bwana kama unaweza kuja njoo. Basi yule mama akaniambia kama unaweza kuja njoo.
Njoo.
Nikaenda baba. Nakumbuka nilianza kutangulia mimi kabla ya yeye. Nilianza kufika mimi. Kufika kwanza nikaongea na yule mama. Kama kawaida yangu sijaenda na mtu yoyote. Jeshi la mtu mmoja. Nilifika kwa yule mama, yule mama kaniangalia.
Kwa wapi?
Kwa ulikopo Gongo la Mboto. Kaniangalia. Mbona binti mzuri?
Mdogo.
Yaani mwanangu hakupati hata kitu kimoja.
Bado hapa hujazaa.
Sijazaa. Unahangaika nini wewe mwanaume? Mbona mzuri hivi? Mwanangu hakupati hata kidogo.
Ehe.
Nikamwambia mimi mwanao namjua.
Kumbe hata humjui.
Mwanae namjua, si ndio huyo anayekuja nyumbani kwangu anachana nguo?
Ah, okay.
Nikamwambia kila siku tunagombana. Si tulimuuliza mara saba saba, huyu ana mke, ana mke. Akaniambia aje kwake anaenda muda wote. Nikamwambia huo muda anaotumia mimi nikienda sokoni, nikienda kwa ndugu zangu, nikienda kazini kwangu masuala ya kambi. Ndio huyo anakujaga kwangu anachana sana nguo. Mama, hii namba sio ya mwanao. Ah, soma matusi ya mwanao.
Ukamwonyesha.
Nikamuonyesha. Anasemaje kwamba mwanaume hana mtu? Mimi ndo mtu wake. Mama kapanikiani. Kuna kaka zake, kuna wajomba zake, kuna bibi yake, wote wamekaa wanamsubiria bwana aje ajitambulishe, kwa sababu mtoto asikii, anapigwa kila siku lakini asikii. Basi nikamwambia sawa. Mara anapigiwa simu, bwana amefika. Bibi kama ule kaniambia jifiche pale.
Mchoko kama ule wa mwanzo vile vile.
Jifiche pale, subiri aingie. Basi mimi nikajificha.
Unamuona kiumbe hucho.
Namuona yule anaingia.
Na nguo zake zile zile alizopigia pale.
Nguo zile zile. Fanya kama unaniona ndugu yangu. Tumbo la kuhala sio tumbo la kuhala. Natetemeka hivi, yani nimechanganyikiwa. Ndio yule. Mbona ananipa yani ilikuwa eka eka.
Matukio.
Baba kama yule kaingia ndani. Nimekaa, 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 yule mama anatuma message, njoo. Mama mzazi wa yule binti. Njoo mwanangu. Nimekaa nasema sijui niende. Vipi akinikataa mbele za watu? Nitaweza kustamili kukataliwa mbele za watu? Mimi naondoka, lakini kuna yule ananiambia nenda. Nikapangusa vikalio vyangu naenda. Bwana kama yule, ngoja nikuonyeshe alivyokaa. Alikaa hivi kakunja nne.
Kwa kakunja nne kabisa.
Chembamba chembamba chini, lakini kilijinenepesha pale ndo mkwe.
Ehe.
Lakini nilishangaa uko gani anaenda bila hata kuwa na msaidizi. Labda ndugu, jamaa, marafiki, kaenda peke yake.
Kaenda peke yake. Ehe.
Alafu kuna bibi, kuna wajomba, yani familia nzima ndio inaenda kumuona ule bwana. Naingia hivi, ananiona, kashtuka kaka hivi.
Mungu kafikaje?
Rozi, kashtuka kuniona. Nne kaitoa.
Kageuka mbili.
Basi yule mama kaniambia kaa hapo yani kaa hapo pembeni. Pembeni yake. Ndo nimekaa tena natetemeka.
Anauliza huyo bwana huyo namjua? Namjua. Nani yako? Mwanamke wangu. Mwanamke wako wewe. Ina maana hapa hapa umekuja kufanya nini wewe?
Mwanamke wako.
Kama huyu mwanamke wako umekuja kufanya nini? Oh mama nisamee.
Ah, ghafla bila kujitetea.
Naomba nisamee sana. Sijui hata nini nafanya. Ndugu wote wakawayuka pale champa, nakwambia tabia za kisheti sisi hatuzitaki. Sasa chagua moja.
Wa kwetu au wa kwako?
Chagua hiki moja. Hatutaki tukasema labda wewe humfai mtoto wetu, kumbe wewe ndio umechaguliwa kuwa mwanaume wake. Kama unamchukua, si tunaenda kuchukua na nguo unambeba. Ili dada watu akachukua vitu vyake aondoke.
Aondoke.
Hapa sema hapa unamtaka wa hapa au wa huyo uliotoka naye nyumbani. Baba kama yule yupo kimya.
Anataka koti.
Kaka kimya. Mimi nikamwambia kwa wewe hapa ndo hospitali. Baba yule kimya. Nikamwambia okay, basi mimi naondoka. Kwa kuwa mpaka umefika hapa ina maana una akili zako timamu.
Nimekusudia.
Mimi nitaka nishuhudie tu. Mimi nina kwangu, nina biashara yangu. Kwa heri. Nikanyanyuka. Mimi naondoka na Rose.
Eh?
Kanyanyuka. Bibi kama yule yule dada analia.
Yupo kumbe naye.
Yuko pale pale. Kwanza aliulizwa unamjua, akasema simjui. Na mama yake akamwambia wewe ndiye tunatukana naye kila siku. Kimekaa hivi. Kwa kama vile ilivyotokea mimi nimenyanyuka naye kanyanyuka. Mimi nilivyomwona tu ananifuata mimi mbio, yani kama picha la Kihindi. Mimi niko naenda boda boda, nimepanda boda boda mbio nyumbani, naye kaita boda boda. Tuko hivi yani ti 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 tunafuatana. Paki paki tuongee, mimi sitaki, nalia. Huu mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kaja. Njoo tuongee, sitaki tuongelee nyumbani. Alikuwa na kigari chake hicho. Mimi nilienda kwanza nyumbani. Amefika nyumbani, naomba unisubirie hapo hapo. Kaja kanipakiza kwenye gari, nataka tuongee. Kama tunaachana, tujue tunaachana kiamani. Mimi niko tumeenda sehemu, kanunua juisi, kanigeia, kunywa juisi hiyo. Shusha pressure kwanza.
Ukanywa juisi.
Nikanywa juisi, ananiambia, hivi kama ningekuwa sikupendi, ningekuchagua wewe pale mbele za watu. Unajua pale nyumbani kwa watu walikuwa wanaweza kunipiga hata kisu hata nini, lakini nimekuchagua wewe. Mimi ndo nakupenda, nisamehe, ni shetani tu anipitia mke wangu kilio.
Mkakumbatiana vikaisha.
Kaomba msamaha, nikamsamehe mchana kweupe, nikarudi nyumbani tena, mahaba yakazidi full tank.
Ndio ukasema anakuzalia kabisa mtoto.
Sijazaa tena bado hapo. Hapo mtoto wake tunakaa naye hapo.
Ehe.
Na nawasiliana vizuri na baby mama wake.
Ndio.
Basi. Kwa hiyo zikaja drama nyingi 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 nyingi. Tulivyokuja ndio ile Kombolela. Kombolela ile inaisha. Mimi ndo nimeshika mimba.
Nini kilisababisha sasa nataka nikuzalie? Au ilikuwa bahati?
Kwanza mimi nilikuwa na malengo kwamba nikifikisha miaka 25 nataka nizae. Yaani mimi nilikuwa nina malengo kwamba ikifika miaka 25 niwe na mtoto. Basi kwa mtoto nilimtafuta, to be honest.
Ndio.
Nilimtafuta, yani kuna kipindi nilikuwa naenda danger lakini nikasipati. Ikatokea nikaja nikapata kipindi nipo kambi. Tunamaliza ile kazi yetu Kombolela ile ya kwanza. Kweli nikamwambia, akaniambia basi tutazaa. Lakini kabla hapo nilimwambia mimi nilikosa mapenzi ya baba. Sikulelewa na baba. Baba na mama waliachana nikiwa mdogo sana. Kitu ninachotamani mwanangu alilelewa na watoto na wazazi wote, baba na mama.
Na babake.
Akaniambia mimi nakuhakikishia tutakuwa hivyo. Sijui ushaelewa? Basi kwa hiyo nikakubali, nikabeba mimba vile, mimba ikakua. Kuanzia mimba ile ilivyoanza, kusema ukweli, alibadilika. Akawa mkaka mzuri sijawahi ona. Anawahi kurudi nyumbani, ananisaidia kufua, ananisaidia kupika, nikinuna anacheza ili nicheke. Yani yale mahaba ambayo sikuwahi kupata kipindi kabla hata nikasema yani nikishazaa nazaa tena nazaa tena nazaa, hata mitoto 10 mimi niko tayari kuzaa.
Kupata. Ehe.
Basi mpaka nikaja kabla ya hapo sasa nipo na mimba miezi 6. Mimba miezi 6. Yule dada akanipigia simu.
Yupi?
Yule ambaye niliendaga kuharibu utambulisho.
Alienda kwenye utambulisho.
Akanipigia simu. Nasikia una mimba. Hongera, na mimi na mimba. Mimba yangu na miezi 3. Ina maana tumepishana, mimi miezi 6, yeye 3.
Yeye mitatu.
Kumwambia bwana hapana, mimi sina mimba, mimi si yani mimi nilishaachana naye, anakutambia tu kwanza nambaki ya nini mpaka leo, futa. Mimi nikablock, mimi mtu ambaye nilikuwa namsikiliza. Nikablock, lakini bado nilikuwa naulizia watu, eti ana mimba kweli? Marafiki zake, eti ana mimba kweli? Ana mimba. Okay, sawa, lakini sifuatilii. Mpaka najifungua, nimejifungua mtoto wangu ana miezi 3 na huku akajifungua.
Mimba ya huyu kweli?
Kwake.
Kuna watoto wangapi sasa hivi?
Ai, hata sijui. Maana anahekaeka vibaya mno. Mara akienda kwa huko anasema na watoto 4, mwingine watoto 3, mwingine mtoto mmoja tu. Kwa hiyo atakavyoamua kudanganya ni yeye tu.
Yeye kajifungua na wewe umejifungua.
Na mimi nimejifungua. Mimi mtoto wangu afika miezi 3 ndio dada alijifungua. Kujifungua nikapewa taarifa. Tena kumbuka hiyo taarifa nilipewa na ndugu zake wa kuzaliwa nao kabisa. Mtanisamee mawifi zangu nawataja, nyinyi ndio mliniambia.
Ndio.
Leo kaba nalitoa kwa sababu nishamalizana na ndugu yao. Aka.
Muongee maisha mengine yaendelee.
Na mengine yaendelee, nisibaki na madukuduku. Basi wakaniambia leo tunaenda kumuona mtoto. Mtoto wa kaka yetu. Mimi nikamwambia haya, Mungu awasaidie. Alivyokuja baba kama yule nikamwambia, akaniomba msamaha na nikamsamea.
Jamani, una moyo.
Basi miezi 3 ile ya mwanzo akawa nikamwambia tu utamhudumia tu, ila kwa mtoto wa pili sikuwa tena na hamu tena ya mapenzi yale sikuwa nayo tena kwa watoto wake, kwa mtoto huyo mwingine.
Na mapenzi yep.
Tofauti na yule mtoto wa kwanza, mimi ndo kama ndo mtoto wangu wa kwanza na mimi kwake. Basi kamba utajua mwenyewe umhudumie usimhudumie, sitoingilia tena. Kwa hiyo fika mtoto wangu alifika miezi 6, nikapewa jipu lingine. Akaja mwanamke mwingine mpya. Wewe mwanamke mwingine siku ambayo anatoka hapa, siku ambayo anatoka nyumbani, ananiambia mimi naenda kwenye party leo. Mimi nikamwambia usiondoke. Akanishikisha 50,000, mke wangu sitochelewa, shika hii, nunua unachokitaka, mimi sitochelewa. Nikamwambia basi sawa, nenda. Ameenda huko, ame have fun, amerudi, ananiambia yani mwanamke wangu usije ukasubu tu kachora tattoo. Usije ukasubu tu. Sipendi wanawake wenye tattoo. Wanawake wanavuta masigara, wanavuta bangi.
Shisha.
Nashukuru Mungu mwanamke wangu uko hivyo. Nashukuru Mungu mimi. Yaani ukifika stage mwanamke anavuta bangi, anavuta sigara, anavuta shisha, kachora tattoo. Ai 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 ai. Nikamwambia kwani nani akanitajia? Mimi mtu namjua, nikamwambia nimekutana naye. Nimekutana naye mke wangu. Tena anahadisia hivyo mbele ya mamangu mzazi. Haya sawa, haina shida. Nikapotezeaga hivyo. Bwana Kamwela akawa busy sasa, akaanza kuwa busy. Mimi nikajua kazi tu. Kumbe kila sichosema akipendi ndio alikupo naye.
Mtu alichokuwa nacho.
Ehe. Kwa hiyo tumekaa kaa, siku ile ilikuwa birthday ya mtoto wake nyumbani. Mfanyia birthday, nimeenda nimenunua keki, nimeenda kununua keki, niko kwenye daladala. Zangu nimevaa zangu nikabu ili watu wasinijue. Nimepanda zangu daladala na keki yangu nimeishikilia. Message inaingia WhatsApp popo popo. Picha na ujumbe mrefu. Habari Rozi, mwambie mwanaume wako achane na mwanamke wangu. Nimekutafuta. Yaani kwamba ule alikuwa anatembea naye alikuwa ni mtu wa mtu.
Ana.
Kwa ule mtu wa mtu kanitafuta mimi moja kwa moja.
Wewe direct.
Ehe, bwana mwambie mwanaume wako achane na mwanamke wangu.
Ndio.
Sitaki mazoea naye. Nipo kwenye gari natetemeka hivi. Picha hizo hapo. Mwanaume hapo ana kama mwezi hayupo nyumbani. Ameniambia amesafiri. Na nilikuwa okay kwamba yuko safarini kwa sababu muda wote naongea naye. Matumizi nyumbani anatuma.
Alafu nishasahau zile hekaheka kipindi hicho, sasa mtoto nini. Kwa nikarudi nyumbani, hamna anayejua mama wala baba.
Mm-mm.
Tukakata keki na wanangu pale, tukala. Baadaye sasa nikampigia simu, nikamuuliza kwanza ule mtu, samahani, naomba nijue yupo wapi sasa hivi. Akanitajia location, yuko sehemu fulani, ukienda utamkuta.
Mm-mm. Mm. Eh.
Nikaja nikapigwa block na ile namba.
Mm.
Basi mimi nikampigia simu, pigia simu na panic, nikamwambia kumbe upo da, wala niambia uko sehemu fulani, si uko sehemu fulani, naomba urudi nyumbani sasa hivi kabla sijafanya chochote kibaya.
Mhm.
Rudi nyumbani sasa hivi. Mama ndo anakuja kushtuka, kuna nini? Nikamhadisia, nikamuonyesha. Nikamwambia mama, kuna hichi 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 na hichi na hichi. Mama, he? Mbona makubwa haya?
Eh.
Bwana kama yule, kama upepo huyu hapa.
Tarudi
Karudi mtu alikopo Tanga huko, Tanga sasa hivi kadanganya.
Kenya, Tanga, sijui Tanga. Mhm.
Karudi ana sweti. Kaanza kupiga magoti kwa mama, mama nisamee, nimekosa mimi, nisamee. Nimemkosea mwanao, nisamee. Mama ni mzazi. Hebu kaeni chini, muongee.
Mwongee.
Mwanaume ana tamaa. Mbona alivyokuficha eh? Amekuficha kwa sababu anakupenda.
Mm.
Muongee, muongee. Akatuacha. Baba kama ule nisamee mke wangu. Nikamwambia kumbe ile siku ambayo umeonana naye unakuja unanidisia.
Kumbe ndo ushampenda.
Kumbe unampenda. Hamna, sio. Ilitokea tu, lakini nishachana naye. Nishachana naye.
Si. Mm.
Mimi nikamwambia nataka umwache. Naachana naye mke wangu. Sawa sawa. Akarudi nyumbani, safari ikaishia hapo.
Eh.
Maisha yakaendelea. Sijakaa sana. Wait.
Mambo.
Poa jirani.
Nasema hiyo gari angetuweka kwa hii.
Ehe. Okay, no problem.
Hata huyu jamaa atakuja hapa atanisumbua.
Ah, sawa.
Mimi natoka sasa hivi dakika 5.
Gari. Ah, natoka sasa hivi lakini. Ah, sawa.
Mhm. Mhm.
Umeona? Huyu anachukua kila details.
Ndio. Mambo yote.
Ehe.
Mhm.
Basi. Ikaja akananiwa, akaomba msamaha, akaomba radhi. Mimi nikamuelewa kusema kweli.
Mm.
Nikakaa naye.
Una moyo.
Nikakaa, nikaendelea kuwa naye, nikaendelea kuwa na mahaba tu mahaba.
Hapa mtoto ana miezi 6 7.
Mtoto hapa ana miezi 6.
Mm.
Basi. Lakini akaanza kubadilika, akawa arudi nyumbani, akawa yani ukichaa, yani mwanzoni alikuwa ananificha.
Mm.
Lakini kwa huyo wa sasa hivi akawa afichi.
Akawa fichi.
Akawa anakaa, yani anakaa masiku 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 huku. Ukiuliza nipo kazini, nipo kazini, lakini mimi najua kwamba mimi najua huyu hayupo kazini.
Mm.
Najua.
Kazi yake sio ya kukesha.
Najua sio kazi ya kukesha, lakini basi tu. Mara niko na washikaji. Mara yuko busy. Mara nimelala kwa mshikaji. Unalalaje kwa mtu na una kwako?
Mhm.
Kumbe mwenzangu kashahamia huko.
Kwa hiyo mwenye tattoo huyo.
Mwenye tattoo kashahamia.
Eh.
Basi wakaendelea huko na mahusiano yao. Mwisho wa siku nikasikia na yeye dada na ujauzito.
Eh. Na ni kweli.
Nikampigia simu huyo dada.
Mhm.
Kumpigia simu nikamuuliza, mimi nilikuwa sijui kama ana mke, lakini aliniambia amezaa na wewe. Nikamwambia mimi niko naye.
Mhm.
Niko naye. Ndio hivyo, lakini kama uko naye it's okay, nitamwacha. Sawa baby, usijali, nitamwacha.
Kawaida ya hivi.
Kawaida tu.
Sasa hivi nitamwacha.
Nitamwacha. Kama mtu una familia tayari, haina shida, nitaachana naye. Nikamwambia sawa.
Mhm.
Tumekaa. Nasikia story sasa, yani zinazidi kuvuma. Wewe mwanaume wako upo na. Sasa mimi akawa anani mute, sioni status, anamposti yule dada.
Mm. Yeah.
Akimposti watu wa screenshot wananitumia.
Mm.
And mimi nikimwambia ananiambia mbona mimi sijaposti chochote, kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi?
Mhm.
Anadanganya. Ndo ugomvi ukatokea, yani tifutifu, ikawa yani tangia yani yule dada aingie kwenye maisha ya huyo kaka, ndio ikawa tifutifu.
Mm.
Hatuelewani ndani. Akirudi sometimes mimi nilipitia hadi kupigwa bila sababu.
Du.
Bila sababu, ukiuliza umetoka wapi? Bao. Na mimi nilikuwa nimekaa, na sasa hivi wanasherehekea siku miaka 2 ya uhusiano.
Eh. Wewe umeachana naye muda gani sasa hivi?
Miezi 7.
Miezi 7.
Miezi 7.
Na kwenye mapenzi na miaka 2.
Wana miaka 2.
Na mtoto amepata.
Na mtoto amepata. Ana mtoto mwingine wa kiume huko.
Na anazaa baba huyo. Yaani kila anapoweka anaenda anaacha mbegu.
Wakaguli sio watu wazuri.
Ai, nikizima kamera nataka nimuone huyo baba.
Kwa hivyo yani ikawa yani madrama mengi, alafu ni mtu ambaye hakujali hisia zangu, kwa sababu kwa makorokoro yote tuliopitia angekuwa ni mtu wa kunionea huruma, lakini hakuwahi kujali. Yaani akishasema nisamee, anajua udhaifu wa Rose ni hivi. Kama akishamwomba msamaha ni mtu wa kusamehe. Lakini moyo ukishahifadhi vitu vingi, vitu vingi, unachoka.
Unachoka. Kwa hiyo sasa una mpango gani? Pengine anajua kwamba atakuja atakuomba msamaha utamsamehe.
Kwa sasa hivi yeye yuko serious sana na mpenzi wake. Nahisi huyo, ndio maana nilikwambia mwanzo kwamba mimi nilikuwa ni mwanamke tu. Kuna mwanamke wa ndoto zake.
Wenye tattoo anaovuta shisha.
Yeye ule ndo sio mbaya mtu kuchora tattoo, sio mbaya mtu kuvuta shisha, lakini ndo namna ya mwanamke anayemtaka.
Haya mpe.
Tofauti na mimi mstaarabu, mtulivu, tofauti. Kwa yeye ni mwanamke ambaye amemtaka. Na siwezi kumlaumu mwanamke kwa sababu sio wa kwanza. Ingekuwa yeye ndo wa kwanza kuingia kwenye maisha yetu, ningeanza kachukulia mume nalia. Siri.
Kwa sasa hivi msimamo wako uko wapi? Hata mfano anarudi kapinda goti anaomba msamaha.
Msimamo wangu mimi, yeye tayari amechagua maisha yake. Kwa sababu sasa hivi yuko free, anamposti mtu wake, naona, yani naona. Tatizo ana tabia ya kufuta message. Mjanja sana. Naona anaposti, nashuhudia. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye
Na nguo zake haja kusema anazifuata labda au kaambia nguo zako zipo huku.
nguo zake bado zipo. Si umeona? Hii mara ya mwisho alimposti lini? Hii alimposti juzi tarehe 28 Septemba. Ndio mara mwisho kumposti mtu wake. Sasa hapo wewe kama mfano ndo wewe utasema huyo ni mtu wako?
Sio mtu wako. Hajakwambia kama tumeachana wala nini wala nini.
Hajawahi kunitamkia tuachane. Hajawahi.
Kwa hiyo yani
Na pale ambapo mimi nasema bwana tuachane, no, mke wangu inabidi tuongee tuongee, lakini kuna namna roho ikishafika nimechoka, sijawahi, nimepitia mengi.
umechoka uliopitia. Na hapo ni kwa ufupi tu.
Ni kwa ufupi tu tumepitia changamoto nyingi nyingi sana, nyingi. Lakini kwa hapo ilipofikia moyo umelia sasa hivi. Sasa ukimpenda sana mtu unajenga chuki. Sitaki nimchukie kwa sababu ni baba wa mtoto wangu.
Sasa.
Namuheshimu kwa sababu ni baba wa mtoto wangu. Na mtoto wake anamhudumia vizuri, to be honest. Anatuma hela kwa wakati, anamhudumia mtoto wake, analipa ada, yani yuko vizuri kwenye masuala ya mtoto wake.
Mtoto wake.
Ila kwangu mimi bado tu, yani ana mambo yake, yuko hivyo. Kwa sasa hivi niko single.
Na ikitokea mahusiano labda ukampenda mtu unaanzisha au unasubiria kwanza unasikilizia?
Mimi sina cha kusubiria kwa sababu nimesubiri miaka 2. Kwa sababu ndani ya hayo miaka 2 nilikuwa nategemea leo atabadilika. Mimi nilikuwa kama kichaa baby. Kwa sababu nikisikia mlio wa gari najua labda ni yeye nafungua, labda anakuja, haji.
Sawa.
Mtoto wangu, kitu ambacho kwa kinaniuma mimi mtoto wangu. Mwanangu anampenda sana baba yake, anampenda sana. Sana.
Anauliza baba yuko wapi?
Anaweza kaka, mwanangu bado hajajua kuongea vizuri. Baba, anataja tu baba, baba. Hapa nje kuna wababa na watoto wao, wakimuona analia. Baba, baba. Yani ile kitu ilikuwa inaniuma, inaniuma, inanitafuna kama mzazi. Mara ya mwisho tulikuwa tunaangalia TV. Kwa sababu baba mtoto wangu ana mwili mdogo mdogo. Kwa hiyo yeye alikuwa anaangalia TV hivi, akamwona Diamond. Mama, baba, baba. Yani ile ana hamu na baba mpaka akiona kwenye TV anamuona kama baba yake yupo kwenye TV, yupo wapi. Ile siku niliumia na nikampigia simu nikamwambia unamtesa huyu mtoto. Yuko hapa hapa miezi 7 hajawahi kumuona mtoto wake zaidi ya kupiga simu.
Mtoto anaendeleaje? Nipe naongea naye. Baba nitakuja kusalimia baba. Anamtesa mtoto. Sijui ushaelewa?
Elewa.
Yaani ninachoteseka ni mtoto tu kukosa mapenzi ya baba. Lakini yale mapenzi ya upenzi yale tayari.
Akirudi sasa hivi kwa hata akiomba msamaha akasema sasa hivi niko na wewe.
Hapana, nimevumilia mengi tofauti na umri wangu. Miaka 10 zote nina hasu kumkimbiza mwanaume mmoja. Sijui ushaelewa eh? Namkimbiza mtu huyu kwamba kuna siku atakuwa sawa. Kuna siku atakuwa sawa, lakini hakuwahi kuwa sawa. Kipindi ambacho nimeenjoy yale mapenzi ni kipindi cha ujauzito tu.
I see.
Kwa sikuwahi kuenjoy kuwa naye. Yaani nilikuwa ni mtu wa maumivu, ni mtu wa hofu kwamba muda wote naweza nikampoteza huyu. Lakini sasa hivi alhamdulillah nimeachilia kila kitu.
Sawa, hilo ni fundisho tosha. Wapo wadada wameshapata elimu. Cha kumshauri msichana ambaye yupo kwenye mahusiano na anapitia vitu kama hivyo. Kuna wengine wapo wanapitia lakini wanashindwa kuongea.
Wapo yes.
Una kipi cha kumshauri?
Asipoteze muda. Asipoteze muda. Mimi nimepoteza muda mwingi na sijapata chochote zaidi ya maumivu, sijapata chochote zaidi ya hofu. Nilijisusa sana. Nilimweka yeye kwanza. Ndio kosa ambalo nililifanya. Nilijisahau mimi, nilimweka yeye kwanza. Sikujipenda mimi, nilimweka yeye kwanza. Lakini sasa hivi alhamdulillah najipenda mimi kwanza. Hata huyo mtu mwingine akitokea, nimeruhusu kupendwa na mimi. Kwa sababu mwanzoni hata mtu akinisalimia nakasirika. Mtu akinitongoza naona huyu vipi?
Huyu vipi?
Hi? Lakini sasa hivi nimeachilia kwamba okay, niko free. Mtu yoyote anayekuja kama ana vigezo vyake, niko tayari kuanzisha mahusiano na mtu mwingine.
Jamani, jimbo liko wazi kwa Mashavu. Yaani vigezo, masharti anavyovitaka kama atavipenda, basi uko tayari kuanzisha mahusiano. Asante Mashavu bwana leo kwa stori kubwa nzuri ya kusisimua uliotuhadisia.
Kwa kweli. Yep.
Si hapa tuna lazima zaidi gani sasa?
Kula, umesahau kula. Yaani leo nimekupigisha story mpaka umesahau kula.
Ya msingi sana. La msingi sasa mpaka nimeanza kusikia kutaka kulia lakini nikajikaza. Ya msingi hivyo.
Pole.
Haya tuandalie.
Jana andalie chakula.
Kevi, Tuenda kutuandalia huyo.
Naenda kuandalia msosi.
Busosi la gai.
Msosi.
Jamani unajua nikiona msosi nakumbukaga kule kwenye Kombolela mnavyokula. Hivi sini gani ambao Mashavu ulicheza ukasema hapa kweli nimeua?
Sina ambayo ya kumpokea mama mdogo tukae.
Nakarudi na para ile.
Ile ya pala ile. Ile nilicheza.
Ulijiangalia mwenyewe ulitamani kulia.
Yaani mwenyewe nikijiangalia mpaka kesho bado nalia. Yaani nikiona vile navolia nalia kweli. Ile nilicheza ukweli ukweli kabisa.
Ulipomuona hapo kweli mlimisa alikuwa hayupo kweli.
Na ndio ilikuwa siku ya kwanza nimemuona. Baada ya miaka 2 sijui ndo nimemuona ile siku. Ndo ilikuwa ndo sini yetu ya kwanza mimi na yeye.
Kama kweli vile.
Kwa ile hisia ilikuwa kwa sababu ni mtu ambaye yule alikuwa dada yangu aswa. Nilikuwa naongea naye sana. Mpaka kwake nilikuwa naenda. Kwa ile ndo alivyoenda Kongo alivyorudi ndo ilikuwa mara ya kwanza sisi tunaonana. Japo tulikuwa tunaongea sana. Vile nilivyokuwa nimemkumbatia. Yaani nilihisi kabisa yani ndo yani yeye jamani dadangu leo ndo nimekuona. Kwa ile sini kwangu ndo sini best kwangu.
Nani mwingine unapenda kumwangalia tofauti na wewe kwenye uko unaangalia tamthilia?
Mzee Kikala.
Unapenda kumwangalia?
Sana.
Kwa nini?
Nampenda sana Mzee Kikala. Uigizaji wake yani nampenda ule mzee yani anavyoigiza.
Na hivi mkiwaga kambini au mazingira ya kawaida wala mzee Kikala, mnaishije kama babu kweli ama tu?
Ni babu kabisa. Yani so hata tukiwa hapa nyumbani, hata nikimpigia hapa simu, ataanza mjukuu wangu. Yani ndo ameshazoea hivi. Mjukuu wangu ehe, niambie cha usumbufu. Basi.
Na mama yako kumpigia sio?
Hapo ndo kabisa. Binti yangu wa kwanza. Tunaongea vizuri. Yani ile familia yani imekuwa familia yangu ambayo yani ni ya ukweli, ambayo yani naipenda, yani nawapenda wote.
Familia ya kweli. Basi sawa, tuendelee kuenjoy. Tumalize kula ubwabu hapo wa Mashavu, tumalize sisi.
Chakula mkionaje?
Chakula kitamu, kumbe unajua kupika. Kule unazunguka tu kununua miogo.
Visambusa.
Na visambusa. Haya, na kila siku unakuwa wa kwanza. Bibi kaja umemwona wewe.
Nani kobisi?
Umemwona wewe.
Tukae.
Wewe.
Mimi si mama aliniambia na malaika wa Bikikala.
Bikikala.
Yani malaika wake nao mimi hapa na nawapokea wageni.
Nyumbani kwa, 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 nyumbani kwa.